The next yenye atafanya, atapigia simu Slick yule bro wa nani, because yule mama anakwambia ni kama ako na spirit ya vita, spirit ya uchawi, spirit ya kusumbuliwa na maisha. Hata bipolar hujatibu bipolar. How long umetibu bipolar na ulikuwa kwa studio? You know everything what happened in TikTok. Umetibu bipolar siku gani? Yani umetibu haijapona, usharudi already, ushaskata. Very soon atakuwa anapigia Slick ama apigie Brian. She will look, atatafuta mpaka namba ya Sheila, ampigie, amwambie, amuulize pesa ni ngapi?
Naongea.
Umewekwa mimba. Yani huyu mwanamke ako na roho mbaya guy, so bitter. Yani hata umerudi, hata si ungepumzika, hata umeze tu hiyo dawa ya bipolar at least ikupumzishe kidogo, ucool down. You want these kids to be bullied? Shame on you. Mnakaa kwa platform mnataka watoto wadogo wa kuwe bullied, na nyinyi wenyewe mmezaa hata huko mataira. Pambaneni na watoto wenu mataira huko. Wachaneni na Sheila. Sheila is so beautiful na she is so intelligent by the way. True or false?
Kweli, unanisikia Pesh?
Hmm? Yes, nakusikia.
Unanisikia?
Nakupata vizuri sana, nakupata.
Unajua ameongea vibaya na hata ameuliza na watu hata amepigia familia ya huyu kijana alikufa. Ati alipigia simu, aliwapigia simu.
Mgani Albert?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Screen. Nimerudi no nini, lakini hata sijarudi kabisa. I think nitarudi kabisa maybe. Sijarudi TikTok vizuri, nitarudi tu. Huyu nani anataka Berry? Who is Berry? Nataka ni mco-host. Who is Berry? Tapini niwaambie mahali nimepotelea. Who is this and is not giving up? Who is Berry? Anataka ni mco-host na hata hataki kugive up, anashinda akinitumia request. Mmefikisha wapi udaku guys? Unajua udaku ya TikTok ishangi. Unaweza kumind business ya watu sana mpaka yako ukasahau. Do you know that guys? Hizi maudaku za TikTok haziishangi. Najua udaku ni tamu lakini huwa haiishi. Unaona? Mimi sijui inaonyesha tu Berry anani invite course. I don't know who is Berry even. Hata sijasoma the second name. Mkoaje? Nisaidie kupa WhatsApp basi tufike 10,000 ama 5,000 alafu ndio tuanze. Tuchokoze nani? Siku kumenyamaza sana. Mbona watu hawapigani? Mmeacha kupigana ama mmechoka na kupigana? Hakuna vita tena TikTok, kumenyamaza. Huwa nachungulia chungulia napita naangalia. Hebu ni munitapie screen. Tapuru hata sikai sana live. Guys, mimi sijui kukaa sana live by the way. Sijui kabisa kukaa live. Kwanza nashanganga wale wana host. Wale wana hosting live tuseme the all night. Ama mtu ana host, unakaa hivi una host ya watu live wanakaa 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 for like 10 hours. Guy, mimi sijui. Wewe inanishinda kabisa. Tulikuwa mazishi ya Milly. Niliona jamani hiyo mazishi. It was very very sad. Hata nimeona watu wanaongelea watoto. Nikaona wanasema sijui watoto wakuje Germany, sijui nini. We nakwambia hapa TikTok watu wako na ma opinions. Sijui waende embassy, sijui wafanye nini. Hata hujui mimi msana mwenyewe nataka kumaliza shule ndio akuje Germany. Yaani hata hawajui na watoto wenyewe hata ni wakubwa. Ukifika 15 years kama huyo dem wanajua. 15 years mtoto anakuambia Kenya mahali anataka kuishi na babangu ama anataka kuishi peke yangu ama anataka kuishi na nani. Anakuambia already. So naona watu wako na ma opinions nao watoto wa watu. We abeg.
Hata watoto hawacho hata wapumzike. Wamezika mama yao juzi, wamefuatwa, wamefuatwa, ni kama ni content. Ai, kwanza Obidan jamani, baba mkufi. Ai, huo mzee sijui anasaidia. Nimeona mahali comments wanasema sijui anachanga na namba yake, sijui kama anachanga na namba yake. Mimi naonanga sijui anasaidia wafu, sijui anasaidia kukaa na wajane ama anakuanga na agenda. Nani anaweza niambia shida ya Obidan? Anakuanga na agenda ama tu anapenda kusaidia wafu, watu wamekufiwa? Hebu mtu aniambie, because mi siwezi, sijui. Kukifelewa ndio huyo amebeba bagi ameenda na kata siku 5. We guys, naulizanga anapenda kusaidia wajane ama kuna spirits za wafu ama ni nini guys? Alirogwa na watu wa kwao. Jamani, nitapenda tufike 5000 alafu muni nini, muni heart me the host na muni subscribe yake. Nimepotea sana lakini nimerudi. Sijarudi kabisa TikTok, nitarudi kabisa, tuchambe, tupigane, wale wanataka kupigana watupigane na wao, wale wanataka kuchamba tucharaze tumalize, si ndio? Ngoja nishike hii, lakini nasikia uvivu, sitashika. Wasikumalizie hopes. Useme Angalia wale wengi, kuna wengi hapa successful. There are people here with careers. Guys, hata mnaweza kuwataja hapo. Watu ukiangalia hivi, hata ukiscroll tu TikTok, they give you inaitwa hope ama motivation. Like unajua mimi napenda I love or I like hard working people. Nao ndio sana sana mimi uscroll nachungulia mtu kama Akothee, unachungulia unaona. Si unachungulia wengine ni pombe tu 24/7. Watoto waweza kukusaidia kimaisha. They can't even be your forebuild, eh? They can't. Nasema wale wale na wako wengi, hata America wako wengi by the way. Wacha mafietu fietu wana kunywa kunywa pombe hapo, mtu akiongea hata hujui. But pia naulizanga, is it age go, is it ajusa, is it with the ears? Because sometimes nikiangalia huku TikTok guys, nasemanga nitafika hivi pia mimi nikuwe fietu ama, because mi sielewi Ulaya vizuri. It's like the more we are living here is the more we are fietu, tunakuwa wafietu ama guy, mpaka naogopa. Is it the more you live here, it is the more you are aging ndio unafietuka ama? Guys, me sometimes to take time. Sometimes mi ujitaka mkutano nafikiria sana by the way. Sijui kama tuko watu wengi. I don't know if you people unajitaka mkutano hivi unajiuliza maswali like, where do I want to be in 3 years to come, 5 years to come, what do I want to do for my kids? Hizo vitu mimi hujiita mkutano sana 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 sana. Unaona? Na salafu nachungulia tu TikTok mafietu, naona mafietu wamekunywa, wamelewa, hata mtu akiongea hata usikie hata speech, yani hata ujue anasema nini. Najishika tama nasema nitakuwa hivi nikikata mimi nikikaa sana nitafietuka, ama is it for some people ama it is just for all of us tutafietuka wenye tuko Ulaya? Guys, do you ask yourself those questions? Because unaona tu dem vizuri, ni dem tu hivi ako na pesa yake lakini amechanganyikiwa. Unaona? Like hata afikiri, unaona tu mtu anatumia stranger pesa, boom, na maybe kwao wanateseka. Hizo vitu mimi hujiuliza maswali by the way, nauliza, is it normal? I don't know, maybe it is normal, but I have a lot of questions. Hii TikTok imenifunza mambo mengi sana. Inafanyanga nijiite mkutano kabisa, nijiulize a lot of questions. Na mimi sijasema mimi ni perfect. There is no Ulaya hakuna cha perfect, even if you are a mother ama what. Kuna mwingine alikuwa na to address jana na microphone ako Ujerumani, yule amefyetuka ya kweli. Si mtaje jina, ogopa nini ushazaliwa? Taja watu jina bana, hakuna kuogopa, tushazaliwa. Mbona kuko dark hivi ama nilijua? Ogopa nini ushazaliwa? Taja. Na simu nitapia screen kabla Karina amke. Akiamka tutoke tuende. Hii TikTok Imefanya nifikirie vitu nyingi sana. Na hii TikTok imefanya ni avoid friends. Jana kuna mwanamke amekuja hapa kwangu na bwanake. They used to be my friends. Yaani ushaivisitiwa na mtu lakini utaki. Wamekuja wako kwa barabara, watoto wangu wanawajua, wakamwambia, "Oh, you can cling and you can press the bell, mama is there, mama will be happy." Unajua watoto hawajuangi, ukikosana na watu waambiangi watoto. So waka ring bell. Ni ile hawakuingia, nikatoka nje, nikajifanya udemu akaniambia, "Since you renovated this house, you don't call me." Na alafu akuwa ananiwatch hapa. I don't care. Mi hata huyo sina, yani guy, ushaivisiwa na mtu mpaka unawea ile fake face. Guys, mi sijui kukua fake, but tena imebidi ni pretend. Ako zile za yeah. Huyo dem nishaiwaambia story yake. Nikienda nikiwa shule fulani, akijua niko hiyo shule, ana post juu anafanya the same same course. Anakuja anafanya the same nini. Akijua mahali anafanya job, anaandika barua, as in anafanya Bewerbung, anauliza job kwa hiyo mahali nafanya. So venye nilijuanga hivyo, ukajua venye nilimdanganya ukajua mahali nilimdanganya anafanya kazi. Ako hivi. Zile za where do you work? I don't see you here around. Namwambia niko huko Stuttgart, namdanganya kabisa. Yaani namdanganya face to face. Unadanganya mtu face hata hutaki story. Ako zile za mpaka akanidanganya mtoto wake anasikia kukojoa ndio aingie kwa nyumba yangu, because nilikuwa nimeweka nje. Umeviswa na mtu mwenye upendi. You used to be friends. Nachukia hizi nini? Hizi calls. Na siku hizi ukipigiwa simu inatoka. Nikaa kumdanganya yani. Sasa hiyo na imagine venye TikTok iko. Yani siku hizi hata best best friend yangu hata hajui mahali hata na shughuli yangu. Yani nafanya tu kwambia mtu niliresign. Huyo singemwambia niliresign juu anajua vizuri sija resign. But wale wengine naambia mtu yani niliresign, niko jobless, niko tu kwa nyumba, yani sina maisha, natafuta tu kazi. Yani unaambia mtu, guys, usiambie mtu hata anything about your life nowadays. Huyo demu ameingia. Hata mtoto akakojoa. Ndio huyo ameingia, ameenda hata upstairs. I will come. This is guest room. I will come to sleep here. I'm coming. I will come. Yeah, you don't invite me. I will come. Na mimi niko zile za yes, I will invite you. You can go outside. Yeah, no problem, I will invite you. Wapi? Hata wewe niona. Hata sina time ya my friends. Sina time. Lakini TikTok we imenifunza mambo mengi. Hata afadhali kukaa peke yako. Na wanawake wako na wivu. Kwanza huyo, unajua tulikosania nini huyo mwanamke? Bwanake alikuwa anakuja kutuwekea kama pipes za maji hapa, kama ni nini imeharibika na tunamuita na kuja kutuwekea jua na juanga. Akaambia bwanake, unaenda kuwekea PESH pipes za nini? Wamenunua nyumba na wewe mwenyewe ziko nunulia nyumba, motherfucker. Anatukana bwanake, bwanake anakuja anatuambia everything. Nakwambia mwanamke, nakwambia guy, we hata sikuja kama hivyo. Na alikuwa amenunua hii nyumba. I am happy for you. Wanawake guys, watu si wako na wivu huku Ulaya. Watu si wako na wivu. Yaani kaeni mbali, kaa tu peke yako. Watu wako na wivu. Nakwambia alitesha bwanake, alimkengeleza bwana, hata wali divorce. Hata wali divorce by the way. Jana walikuwa pamoja, nikauliza kwani mmerudiana? Akaniambia hapana, ni unajua kuna mtoto mmoja. Wamefanya tu kukuja pamoja as in because for the sake of the child. Unajua pia dem mwenyewe anafanya job na ananidi huyo mzee because before basi ichukue mtoto wake, yeye anakuanga ashaingia job. So lazima need huyo mzee wake. But divorce ishaisha. But before her divorce alikuwa zile za I'm happy for you. Na guy, kumbe is not happy. Mimi nimejifunza vitu nyingi. Mtu anakuambia I'm happy for you lakini anasikia kukuua kabisa. He? Hata bwanangu hawapendi. Sijaiona mwanamke fake kama huyo. We? Nakwambia na ana sasa jana amekuja ndio huyo. Bwanangu akaniambia usijaribu kumpeleka juu, usijaribu kumpeleka upstairs. Nikamwambia hata ameenda mwenyewe. Ameenda mwenyewe huko. Anasema, I love this floor. Guy, akina akuwa anani watch. I will come. I will come to sleep here. PESH. I will come to sleep here. Oh! You finished this house. Unajua hiyo siku tukirenovate tulianza kama ikiwa nothing. Na bwanake alikuwa anajua hiyo job. Imagine akaambia bwanake anaenda kuripoti kwa polisi, unaendaka ku nini? Kutengeneza vitu kwa wakina PESH kwa nyumba. Guy! Na hata tengenezi bure.
Juu hiyo ni job yake, analipwa. Ilibidi bwanake awache. Alisema nyumbani kuna moto kabisa. Na alafu unamuona nakuja ati I come, we cook, we eat. Namwangalia tu hivi jamani. Namwambia yes, I will call you. Lakini how comes mtu unamwambia juu nishakutana naye kwa city akaniambia Pesh, I buy you something, come we eat. Then we go to your house. Nikamwambia you know what, actually you are a fake friend. We can meet here outside, we can vibe, we just take coffee but everybody go home. Ushaambia mtu hivyo lakini anakuambia I want to come, I want to come. So I'm like mimi ukishanionyesha dalili ya you don't want me, hata utawahi nisikia. But I feel like kuna watu hawashikangi. Unaonyesha mtu kabisa I don't like you, I don't want you. Lakini nishaimwambia face to face mpaka bwanangu alishtuka akaniambia what? Umemwambia face to face? Yes. Juu nilichoka ku pretend. Ushai pretend mpaka ukachoka. Unaona kabisa huyu mtu ni fake na amekuandama. Ikalipuka. Nikasema hello. Hello. Nikasema siwezi nika hold kabisa, siwezi nika hold hiyo kitu. Nikamfungulia nikamwambia, nikasema do you know what? I don't like you. Nilimwambianga face to face, I don't like you. Akaniuliza why Pesh? Nikamwambia the day we were renovating our house, you used to insult your husband not to come. You made him even stop. You tell him, you nakwambia tena na kumbe bwanake na yeye akitutengenezea kama ile bathroom jacuzzi, anampigia picha, anamtumia. We, mwanamke analali. Mwanamke analali nakwambia anachukua na bwanake. Kumbe na yeye bwanake ndiye alifanya makosa. Hey, hey. You see they have that good bathroom and here we are just showering with water in one bedroom. What are you doing there? Why are you helping in one bedroom? What are you doing there? Why are you helping them? Nikamwambia alafu mimi ni mbaya nikamwekea hiyo record juu bwanake alimurecord na akatuletea venye, because mimi sikuwa nambelieve. Juu mimi nikikutana naye alikuwa anacheka. Alikuwa ananichekea. Oh, good for you, husband my house. Oh, oh Pesh. Ha! Guy, kumbe anakukula ni yeye huyo. Guys, angalia mwenye rafiki yako ndiye anakumaliza, ndiye hakutaki kabisa. Mwenye anaita ndiye anasikia kukuua. Anapanga siku gani hata. Bwanangu aliniambia huyu mwanamke akikupata vizuri atakuwekea sumu kwa hiyo jollof rice. Hiyo unataka kumuita mkuje kukula. Aliniambia hivyo. We, aliniambia hajawahi ona mtu fake kama huyo. Yaani ushacheka na mtu hivi lakini unacheka but fake. Mimi sikujua hata. So nikamwambia bwanake I don't believe you kama huyo mwanamke anakukengeresha hivyo kwa nyumba ati juu unakuja kututengenezea nyumbani. Akaniletea record. Sasa mimi nikamchezea hiyo siku nikutana naye kwa city. Nikamwambia you know you are so fake. Nikamwambia this calling me. You, I want to come to your house. I want to come to your house. Nikamwambia let's meet here outside. We drink here and everyone go home. Okay? Akaniambia why? Nikamwambia do you know what your husband tell me? It's wrong. It's not true. I didn't tell my husband like this. Nikamwekea record, alisikia aibu na bado ana shida kukuja kwangu. Mde mwingine. Na hata si Mkenya. Hata nimemuona hapa TikTok. Jana wamekuja hata nimekasirika. Ushai kujua na watu wenye utaki na wakaingia kwa nyumba yako by force. Hata hujui ufanye nini, hujui mwambie toka. Anaingia he he he. I hope hajaniwekea nuks. Wachawi. Nakwambia Ulaya. Huku ni hatari. Hata nilipatana na Mkenya mwingine, hata I think ako hapa na nisumbuanga kila siku. Hello, I'm going to Kenya. Hello, you want something? Guys, mi niko na experience. Lakini si ati hao watu ni tu ilikuwa tu kidogo relationship. Mwingine Mkenya tena Mkikuyu na najua ako hapa hata anani watch. Unaambia mtu I don't want, lakini bado anakuambia I want to come. Huyo ni the same same by the kwanza walikuwa mabeste. Ati nina hang. Ukweli. Ni venye I'm tap. Power tap guys, power tap, power tap. Huyo naye.
Huyu alikuwa anafanya kuniambia acha bwanako. Yaani huku guys unaweza pata mtu hata ukiwa mgeni Ulaya hata hujui, mtu anakuambia acha bwanako. Na mimi namwambia niache bwanangu kwa nini? Hanipigi, ananitumia pesa nyumbani, amenileta Ulaya, ananitreat kama queen. Unajua mimi guys, kama unanikuengeleza ama kunishautia ama kunigonga, siwezi mimi ni mbaya, mimi naondokanga ama nakugonga pia back. Mimi sijui naona ngati nimepigwa kwa ndoa, kwani una mikono? Mimi huwezi nipiga, afadhali kupiga kama umelala. That is me. Na sasa watu wamesema ati nilikuwa napigwa na bwanangu. Kwani unapigwa kwani wewe ni kiwete? Na mgoja kama amelala nampiga vibaya sana. That is me. So mimi huwezi nipiga unless mimi nikupige. So nikwambia niache bwanangu kwa nini anifanyie anything? Unajua guys, kuna watu wanakupeanga very bad advice when you are new Ulaya. Mtu anakuambia acha bwanako. Juu yeye ni age go, ameishi 10 years ama 20 years Ulaya, hana chochote ama maybe ashajipanga akawacha wake. Unaona? Nani anajua hizo vitu naongea? Watu wengi madem ukifika Ulaya ukiwa mpya wanakuambianga wazungu. Is Karina? Ah, Karina. Walidanganya milivo. Yes, hata wakwambi kwanza ungoje hata karatasi, lakini kama mzungu anakupiga ama anakutesa, inuka. Hata kama hujapata karatasi, inuka. Utapewa karatasi yako mbele mbele. Mimi siwezi kama ninapigwa ama nateseka. Siwezi. Ati juu ya karatasi siwezi. Hiyo nayo siwezi. Lakini kama mzungu hakusumbui, hata nakwambia, sijui nini, inuka uende, inuka, muache. Na unamuuliza, unakaa hivi, nimwachie nini bwanangu? Ni mwanadamu, hajanipiga, hajanikosea, nikimwambia nipatie hiki anatuma pesa, unaona? Hizo ndio advice. Now walevi my age go. My age go. Wao washapata karatasi zao, mtu ashaenda shule, ashamaliza, anafanya kazi. Wewe uko hapo unategemea bwanako, umefika uko new, anaweza kuambia tunakujanga huku Ulaya tukimaliza tu ni wa karatasi tupata tu tunaenda kutomboa nje ama tunaanza kuoa Nigeria, tunawatupa wazungu wetu nje. Ai. Sasa mimi nikauliza huyo wangu, nikauliza huyo dem, na wangu anisumbui, anitesi, anipigi, anisumbui. Nikamwambia tumia mamangu pesa natuma kama kawaida every month. Unaona, nitamwachia nini? Unajua unachanga mtu na reason guys. Unachanga mtu na reason. Usiwahi inuka kwa ndoa kama mtu akusumbui. It's very very bad decision. Uachangi mtu bure, unamwachanga na reason. So mimi niulize huyo dem nimwachie nini? Halewi, bwanangu akunywangi pombe, si mlevi. Ako sawa kabisa, yani I can never even regret. Kama kuna kitu ilinihappenianga in my life, inanileteanga happiness, na the best thing which happened in my life ni huyu mwanaume. Mwanaume yani hata mtu mwenye akusumbui unamwambia mamangu anataka hiki anakutumia. Unawapata wapi? Unafelewa na babako, anakata tikiti anaenda nyumbani before wewe kukaa na familia yako. Utapata wapi wewe? Utapata wa maunga unga mzungu anafanya fanya hivi amefyetuka. Sasa hiyo umefika ukaniuniwa na kupeleka club. Hao Wakenya walikuwa wananipeleka club. Tuna have fun, tuna dance. Kumbe mimi nasakata hivi na mwanaume. Nasakata. Kiki kiki. Nishawaambia hiyo story. Huyo demu akanichukua video pia akatumia bwanangu. Alichukua namba yangu ya bwanangu kutoka kwa Melanie. You buy Fanta?
Weil Cola nicht geht.
Did you see Christian? Karina. Amenichukua picha pia. Ati anataka kutumia ati anatumia ati bwanangu.
Hm?
Karina. Kesu papa here is very hot my.
Mama. Das ist Mama. Mama.
Akom, kom mama. Guys, sasa story itaisha. Karina ameamka. Akom. Sasa Karina utafanya tuache story. Wait a bit. But Poleni guys. Nitapieni. Ni venye Karina ana nini hapa. Hebu sikia. Sima diese Schuhe bitte ist zu warm. Akom mama. Shakuru. Ni venye naogopa mnianike, ningeonyesha. Lakini Karina. Soll ich aufmachen?
Yeah.
Which color is that, Karina?
A color.
Which color?
It's a color.
Which color is this?
A color. It does.
Oh, was ist das? Auto.
Yeah, Auto.
Auto. Und welche Farbe ist das?
It does.
Das ist Geld.
It does.
Lass, das ist Handy.
It does.
Was ist das?
Ah.
Das ist Gummi.
Smarties.
Guys, kidogo ni Karina. Watoto wangu ni number 1. Kidogo tu. Was willst du, Karina?
Da.
Willst du essen?
Yeah.
Okay, warte kurz. Melanie? I think you have to bring
Auto.
something. This t-shirt is dirty. This thing she swallowed it yesterday for guest, and I don't want her to eat this thing. Guys, story nitarudi baadaye. Kidogo tu nishughulikie Karina kidogo. Kidogo tu. Nitakuja tupige story leo. Leo nitakuja live vizuri.
How?
Sorry. Venye nimetoka kuangalia nikapata mchawi amerudi live. Mchawi amerudi. Nitapieni screen guys. Mmeona mchawi amerudi? Lakini naongea na sauti. Mchawi amerudi live, imagine. Nimeingia live kidogo kushuka hivi nikapata magazeti na zoom mchawi. Mchawi amerudi live na hakuna amani. Aki amerudi. Alafu wako zile guy, semeni wivu. Pesa hata si wao wanatoa guy. Guys, wacha niwaambie, wanataka hiyo familia ianze kubuliwa. They want those kids watu waanze kutafuta, because imagine unakuja na accuse mtu ati Brian sijui Obidan alimuuliza ati ficha pesa, sijui sema nini. Like seriously. Wanataka watoto waanze kubuliwa guys. Ama mja notice? Very soon atakuwa anapigia Slick ama atapigia nini? Pathologist is back. Pathologist atatuambia hata Milly alikufa na nini. The owner of America is back. Pathologist is back. Idi Amin is back. Tutafanya nini? Niliwaambiaje hii kesi ya Milly itafanya atoke kwa Sudo. I knew it. What did I say? Niliwaambia murecord for future. Hawezi kukaa kwa Sudo bila kuongelelea mazishi ya Milly. I said it mimi mwenyewe. Amechoka kukaa kwa Sudo. She knows everything. Venye Milly alichangiwa, pesa alichangiwa, venye Obidan alienda, venye Obidan ameshuka. Mpaka wanasema Obidan analala hapo. Obidan alisema analala Nakuru. Sijui analala wapi kwa hoteli. Obidan hakusema analala kwa kina Milly. Guy. Mchawi amerudi. Idi Amin Dada, pathologist, atatufanyia postmortem atuambie Milly alikufa na nini. Imagine. Wengine wamepata sauti. Nasikia hata kwanza wengine walikuwa wameshapotea, hata sijawahi waona TikTok for like 1 month. Guys, unajua magazeti wakizoom hapo ndio naonanga. So magazeti wamezoom, nikaenda nikachungulia nikapata wana zoom. Sauti, yani hata hiyo sauti hatukuwa tunasikia. Saizi ndio mtu amepata sauti ya kuongelelea sijui Obidan. Like seriously? Jamani, tafute ka violence kidogo, kumetulia, sijui tafute ka violence, tuwachanganye wote ndio violence itokezee. Like seriously?
You want those kids to be bullied. Unafungua mdomo unasema Brian Wamili alidanganya ati amechangiwa sijui 300, akaambiwa sijui achukue sijui zingine sijui akate sijui anadang. Like seriously, wewe mwenyewe, nyinyi wenyewe mko na watoto wenu huko. Matine jamaa Taira, mko na watoto huko. Si mpambane na watoto wenu jamani, na muachane na watoto wa kina watoto hata wapumzike wa heal. Ai jamani. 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 Hebu mnitapie tufike 10,000 nini ndio tuanze. Kumetulia sana huko TikTok. Mchawi amefika, hata watu wamechoka akili. Mimi nimeingia live, nikaongea nikasema nitaingia live usiku baadaye. Nikaangalia napata magazeti na Zoom. Mchawi ameingia. Idi Amini, pathologist anatuambia postmortem ilitoka nini? Yaani ni anaangalia vizuri Milly alikufa na nini? Anajua kabisa alifanya postmortem, pathologist. Ameshatufanyia postmortem. Akatuambia hiki ndio kiliua Milly. Nimekuja, nilikuwa kwa live leo, nilikuwa live. Mimi nilikuwa live mimi leo. Nilikuwa live leo. Before hata Kapunye nilikuwa live na aliniona. Wacha nikutume mahali natumanga wachawi. Wewe sauti ilikuwa imeisha hata hukuwa na sauti, hukuwa unaongea anything. Saa hizi Kapunye amerudi, umeanza kuanalyze watoto wa watu ndio wakuu wabuliwe. Kwanza Kapunye ulichangiwa. Guys, nataka muende mutoe zile message Githaiga alitoanga Kapunye akiomba mchango. Kapunye ulizikiwa bwanako na watu wa Facebook. So how comes hautaki hao watoto na unaona vizuri ni watoto wadogo, si mtu mzima? Mbona wao hutaki wakuje kuomba mchango wasaidiwe? Na wewe ulikuwa mwanamke mzima mwenye mavuzi. Wewe kwa nini wewe uliomba mchango ukazikiwa bwanako? Mbona inakuuma? Hawa unasema guys, kama huu si wivu ni nini? Anasema hakuna mtu akifelewa hapa TikTok wasikuje kuomba mchango hapa ati sijui familia ichange. Mbona wewe familia ya kwako haikuzika bwana wako? Hata afadhali mimi babangu tulizika. Hakuna siku kuja kuomba mchango TikTok ama Facebook. Nina hang, internet yako ndio mbaya. Hapa niko na full wifi, full iko hivi. Iko na vijiti kama 7 full. Restart your phone. Na mtap tap. Hat me the host. Yule mwingine naye nasikia alikuwa anachezea viewers 20. Content hakuna. Viewers 20. Mbona hizi mambo zote za kina Milly amkuziona? Saa hizi mchawi wamepigana simu kuja. Kuja, tunataka Obidan aanze kuongelelewa. Obidan kwanza hakulala kwa kina Milly. Obidan leo nilikuwa na mwanalyze, alipack masuruali zake 5, akapack panti zake 5, akapack t-shirt zake 5, akaenda kulala sijui siku 5 kwa hoteli. Hakulala kwa Milly. Wacheni kupeana ujumbe wa uongo just for views ama kuharibia mtu jina. At least ukiongelelea mtu muongelelee kitu ya ukweli. Obidan hata kama ako na makosa yake pia yeye anapenda wafu. Lakini hakulala kwa kina Milly. Kusikia wivu watoto wakisaidiwa. Pesa si wewe unachanga, wewe hujatoa hata shilingi moja, inakuumia nini? Na hata wewe mwenyewe hujachanga by the way. Na let me tell you something, imechangwa ukiwa kwa Sudo. Ati amesema Obidan anataka kupatia Sheila mimba. Amesema hivyo? Sijasikia hiyo. Ama umeongezea chumvi. Mimi nimesikia wakizumiwa, unajua siwezi waona. Wamezuma na magazeti na sijasikia hizo zingine. Na magazeti hawajawazoom sana wakaenda. Mbona wanaumwa? Kwani pesa ni yenu?
Ameongea vibaya sana Pesh, kama hujasikia.
Wanataka au wanataka saizi Diana ataanza Kapunye ata the owner of America, sorry, pathologist mwenye anajua, unajua pathologist ni yule specialist wa kufanya kutuangalilia postmortem. Amerudi pathologist, amerudi akatuambia Milly yenye kilimuua. Niliwaambiaje hii matanga anasikia hata wataanza kufukua Milly before. Guys, anything nakujanga kusema hapa niliwaambianga mu record.
Kapunye amekaa kwa sudo akashindwa. Nilisema lazima akuje kupanga hii mazishi, atuambie tuache kuchanga. Na kumefanyikaje? Ametoka kwa sudo akaja kuambia watu waache kuchangia wale watoto. Saizi watch the next inatafanya, atapigia simu Slick, the next inatafanya, atapigia simu Slick yule bro wa nani, because yule mama anakwambia ni kama ako na spirit ya vita, spirit ya uchawi, spirit ya kusumbuliwa na maisha. Hata bipolar hujatibu bipolar. How long umetibu bipolar na ulikuwa kwa studio? You know everything what happened in TikTok. Umetibu bipolar siku gani? Yani umetibu haijapona, usharudi already, ushaskata. Very soon atakuwa anapigia Slick ama apigie Brian. She will look, atatafuta mpaka namba ya Sheila, ampigie, amwambie, amuulize pesa ni ngapi?
Naongea
Umewekwa mimba. Yani huyu mwanamke ako na roho mbaya guy, so bitter. Yani hata umerudi, hata si ungepumzika, hata umeze tu hiyo dawa ya bipolar at least ikupumzishe kidogo, ucool down. You want these kids to be bullied. Shame on you. Mnakaa kwa platform mnataka watoto wadogo wa kuwe bullied, na nyinyi wenyewe mmezaa hata huko mataira. Pambaneni na watoto wenu mataira huko. Wachaneni na Sheila. Sheila is so beautiful na she is so intelligent by the way. True or false?
Kweli, unanisikia Pesh?
Hmm? Yes, nakusikia.
Unanisikia?
Nakupata vizuri sana, nakupata.
Unajua ameongea vibaya na hata ameulizwa na watu hata amepigia familia ya huyu kijana alikufa. Ati alipigia simu, aliwapigia simu.
Mgani Albert?
Eh?
Albert.
Eh. Yeah. Amesema ameongea na familia yake. Can you imagine?
Amesema hivyo hapo sijasikia, nimetoka.
Lakini ameongea vibaya kuhusu kijana wa nani wa Milly. Ameongea.
Ashapigia wazazi, ashapigia familia kina Albert.
Yes, aliwapigia.
Na niko sure amerecord, atakuja kuplay, amesha record. Juu akipiga simu ana record.
Yes, hata ati amesema ameongea na nini na familia yake. Eh?
Guy.
Hey. We, mimi hata nimechoka. Nimechoka na TikTok.
Na ndio maana hawezi pumzika, always in people business. Sasa amepigia wale kuwaambia nini? Amewaambia nini?
Sasa ndio nashindwa.
Amewapigia? Nimekuambia atapigia mpaka Slick, atapigia mpaka hao kina Sheila, atavuruga hiyo familia, yani atavuruga hao watoto wawili, ata make sure wametukana hapa TikTok. Let me tell you something, as long as wanaomba mchango hapa, ata make sure watoto wamebuliwa. That is her mission. Amekuja kuachieve hiyo mission. Mtaniambia murekodi hii for future. Ata make sure watoto wawili wamebuliwa kwa huu mtandao.
Huyo mama ni anafanya vibaya sana. By the way, ameongelea huyo kijana wa Milly vibaya sana. Akamwambia, wewe unanisikiza? Najua mahali huko unanisikiza. Nisikize vizuri sana. Wacha kunini kuja hapa TikTok kuomba pesa. Enda ukatafute kazi. Eh? Nikasema haleluya.
Hebu rudi hapo.
Amesema hivyo. Aache kuombaomba pesa hapa, hata ati si hao peke yao wanafiliwa, watu wako wengi wamefiliwa, kwa hivyo aende akatafute kazi.
Guy.
Yes. Hey. Na hiyo akaunti ya huyo msichana wa Milly ifungwe kwa sababu mtoto ako underage.
Guy.
Mm? Mimi nimemsikiza nikasema
You can buy, you can buy. I don't see it on the fridge. You can buy. What?
Yeah. Ameongea vibaya sana kuhusu huyu mtoto. Sheila ako na account. Zipi? Sheila ako na account yake ilifunguliwa juzi.
Nani alifungua hizo account? Because kuna account nyingi sana zinajiita sijui nani.
Alifunguliwa Bana nini alifunguliwa na brother yake.
Na akifunguliwa na brother yake kwa nini? Watoto wetu wenye wako 15, 16, 17 hawana account.
Wako na account
Ukitaka account huku hata Melanie ameniambia kufika sijui 13, sijui 14 anaingia YouTube. Kuna mtu ako na yeye kwa I think ni wewe Susan. Huku hata huku 13 years, 14 years wako na ma TikTok, wako na account. Mbona inawauma? Juu Sheila ni mrembo, ako intelligent, hata ako intelligent kuwapita. Sheila that girl, Milly amelea watoto wake vizuri. Hata mkiwaona guys wakiongea hivi, unajua kuna watu wakiongea unajua huyu ana akili amelewa vibaya kama mama yake. Hao watoto wamelelewa vizuri. Wana think. Kukuwa na hiyo TikTok inawaumia nini? Mpaka mnaanza kuiongelea sijui amefunguliwa TikTok ati Brian ameiba pesa.
Hi Pesh.
Hata hauna aiba wewe, hauna aibu ukikalisha mavuzi ukisema mtoto wa mtu ameiba pesa, ati Brian ameiba pesa, wewe hauna akili.
Cha kwanza,
Na ingekuwa ni Taira, na nyinyi si mlibia Sharon pesa, si mulichanga. Na sasa sasa ndio watu watachanga. Mtafanya kujiua, yani mtajitia kitanzi. Saizi ndio watu watachanga vizuri. Hata afadhali mngenyamaza. Believe me. Saizi TikTokers, they will prove you wrong. Ama right.
huyo mama alienda kufanyiwa surgery ya mpaka akili. First thing amalizane na mimi kwanza.
But lakini unajua Karembo, sijaelewa kwa nini ufungue live uingililie watoto wa watu. Watu wenyewe ni wadogo, unaona wako mmoja ako 15, mwingine ni 21. Mama yao amefariki. Unakuja kuambia TikTokers msichange, usijue watafute kazi. Wale watoto hata unawaona vizuri. Baba yako huyo baba ako mbali na venye maisha ya Milly venye ilikuwa hapa TikTok. Kwa nini kuja kusema watu wasiwasaidie na ilhali wewe bwanako alikufa ukazikiwa? Watu wa Facebook ndo walikuzikia. Kwanza kuna post Boscan alianika ukiomba mchango wewe Kapunye. Watu wa Facebook ndo walikuzikia. Mbona wewe hukujizikia? Mbona hao watoto wakisaidiwa inawauma sana? Unaweka platform hapo mpaka wewe Chebukati unasema ati Brian ameiba pesa, amefundishwa kuiba. Sijui ameambia, sijui Obidan. Do you have that evidence? Ati Obidan amemwambia sijui sema sijui umechangiwa elfu sijui 200, ingine sijui tukatane. Like seriously, hata kama mko idle aje, hata kama you are so bitter with your lives, this is too much. Guys, this is too much. They want these kids to be bullied and you will see what will happen. This is their mission. Washaongea pale WhatsApp, kuja tutaraza hii familia tuwabully kabisa mpaka watoke TikTok. This is their mission.
Sasa ndio
That woman is very stupid. Because hautapata anapigana na watu wa huko US karibu penye watu wako karibu naye, anapigana na watu wako mbalimbali. Na huyo mwanamke hana akili, kazi yake ni kubishana na watoto wadogo hii TikTok, watoto rika ya watoto wake, atafute rika zake abishane nao. Nonsense! Kwani kuna pesa ya nyanyake imeibiwa?
Wewe hujashikwa.
Useless, hakuchanga hata sumuni.
Wewe hujashikwa.
Sijashikwa, imagine, hata kwa TV sijaonekana. Alishindwa na kesi yangu, sasa ameamua aendee watoto wadogo. Useless lady.
Ule waambie huyo mama ako idle. Imagine ashapigia mpaka wazazi wa Albert. We, if idleness was a person. Yani Mungu nikiwa hivyo idle, nipige ngumi unirudishe kwetu. Yani if I'm that idle, Mungu. Mungu. If I become that idol, yani niko hivyo idleness, yani ana pink maisha ya watu. Yani huyu amekula nini huyu? Tuangalie babake Albert, Milly amefanya nini? Yani ni pathologist. Mpaka anatuambia kenye kimeua Milly. Pathologist ameingia. The owner of America. Brian ameiba pesa, Sheila na yeye, arudi aende wapi? Atawekwa mimba. Yani no, you are not guy. Si utafute hata kazi hata uoshe mtu makende. Yani utafute hata kazi ya America ufagilie huko. Ai, umetibu bipolar saa ngapi? Umetibu bipolar saa ngapi? Ulikuwa kwa studio, you are just tired, you came back and I said it. Nikasema record my life, she will be back kutuambia mali tunafaa kuchanga ama tufai kuchanga mchango ya Milly. Mumeamini hamjaamini? Mumeamini hamjaamini? Sijaona mtu alini record. Nilisema nataka kurecord for future. Saizi record this one. She will make sure hao watoto wamebuliwa. That is the next mission. Yeye na huyo mwenzake mchawi. They will make sure, because coming on live saying Brian ameiba pesa, that is one way to make TikTokers bully these kids. Ukweli urongo guys? Ukweli urongo? Mbona ukuje sema mtoto wa mtu mwenye tu alikuwa amekaa kwa anaomboleza mamake hivi. Mamake anamuomboleza hivi. Kijana amejikaza.
mtoto amezika mama yake 2 days. Anakuja kuongelea watu.
Umbwa. Umbwa. Bitter soul, you are so bitter with your lives. Maisha yenu mataira mko, maisha yenu hayana maana. Ndio maana mnataka huyu watoto watu wabuliwe. Wale watoto vijana waacheni jamani, waacheni. Wamepoteza mama yao. Waombe mchango, mwenye anataka kuchanga wachange. Mwenye anataka kuwasaidia awasaidie. Waame. Unasikia walikuwa wanaishi nyumba ya 50K, they can't afford anymore. So wacha waame, wenye wanataka kuwasaidia si watawasaidia. Wewe umetoa ngapi? Haujachanga hata shilingi.
Hamia nyumba ya 15.
Ukitaka mpaka
Hajatoa hata ndururu na ndiye ako na mdomo ni kama ametoa. Hajatoa kitu. Wewe Diana, weka punye. Hatukuogopi. Kwanza mimi sikuogopi. Kesi yangu sijui ulipeleka aje, umeshindwa na kesi yangu, umeamua uendee watoto wa Milly. Useless lady. Umeshindwa na kesi yangu, ungemalizana na kesi yangu kwanza ndio uanzane na watoto wa Milly. Nonsense. Ati msichange, msichange, pesa ni zako. Guok. Nonsense. Hatukuogopi na tunachanga kama kawaida. Nonsense.
nataka ile post.
Na huyo mfuasi wako, huyo kijakazi wako na eyebrows kaa njia za kwenda Kisii.
Wachawi wakakutana wawili. Useless. Siwaogopi, mimi niko hapa na ngoja mmalizane na kesi yangu kwanza. First thing mmalizane na kesi yangu ndio muende watoto wa Milly. Na msijaribu kuguza watoto wa Milly kama mkuchanga hata sumuni. Guoka guoka. Ni midomo tu perepere.
Olundi.
Si ulisema umeama TikTok unaenda sijui surgery ya akili. Kwani ulienda surgery wakati wa akili yote? Useless.
Wa.
Malizana na kesi yangu kwanza, na tukuogopi, tuko hapa na tutaendelea kusupport watoto wa Milly na tutachanga kama kawaida. We endelea kubweka. Ushawaiona wapi kelele za chura zikimzuia tembo kunywa maji? Guok. Mbwa. Unajisifu hapa na unaishi ghetto ya US. Nonsense. Korokocho ya US. Guok. Na unipeleke Citizen. Ndoto yangu ilikuwa kuonekana Citizen, hujatimiza. Olundi. Omunie. Guok. Ati Diana Kapunye. Nonsense. See your life. Teseka huko ghetto ya US polepole. Na huku Kenya tusikuone.
Hey, lakini guy
Jungekuwa Kenya ningekuchoma mkundu, msumari ya mkundu na hakuna pahali ungenipeleka takataka.
alitoka Kenya wakati mmoja alikuwa president, hata ajui vitu zimebadilika, hata ajui saizi president wa saizi ni nani hapo.
Huyo hata hajui saa hii Kenya inakaa aje. Haizikanyaga Kenya huyo. We ukikanyaga Kenya na nijue na kujia kichwa yako na kujia shingo. Idiot. Maisha yako imekushinda ni kuchunguza tu maisha ya wenyewe. Angalia maisha yako kwanza, tafuta venye hata unakuja vacation Kenya kwanza.
Hebu niwaulize, mbona yeye alichangiwa?
Kazi ni kukaa kwa mitandao ukipigana vita na watoto wadogo. Idiots.
Kuna post ilikuwa inasambazwa, sijui hiyo post iko wapi, hata Boskana aliweka. Alikuwa anaomba mchango azikiwe bwanake. We need this, nataka hii post nikuje niweke hapa kama nini, nikifungua live niweke. Iko.
Angalia ni FB page.
Ya iko.
Yeah.
Akiomba mchango kabisa. Achangiwe bwana yake azikwe. Bwana yake alitupa huko forest. Atakuwa anaambia watu kama hujajenga sijui nini utazikwa makaburini. Wewe umejenga, mbona bwana yako amerushwa forest? Bwana yako mbona amezikwa forest? Karura forest huko ndiye amezikwa. Na karatasi ya condom, mbona ametupwa huko? Mbona hakuzikwa kwa shamba yenu kama wewe umenunua shamba? You guys, you are just yapping. Uko hapo America unateseka kama umbwa koko. Eh? Unatafuta hata kama ni kutafuta ni njaa na kutafuta coins na nini. Wachane nao watoto jamani. Eh? Tafuta bwanako kwanza utuambie mahali alizikwa kama mnyinyi mko na shamba. Sio kuyapia hapa TikTok na mwachane na Sheila. Sheila is so beautiful na intelligent. Mmesikia? Sheila si Taira. Sheila si Taira. Pambaneni na mataira wenu huko. Wachaneni na Sheila na Brian. Those are bright, beautiful, intelligent, healthy kids. Gasia takataka nyinyi.
Na hiyo tabia ya kuanzisha kesi ya mtu mnaachia kwa njia. Mlichanga hata sumuni. Mlichanga hata sumuni. Nonsense.
Mayatima.
Mayatima ajuza. Ati nyoho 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 nyoho, ripotini account. Kuna account yako imepotea. Omunie. Idiot. Umekosa kazi. Sasa ni kama umezidiwa na bipolar huko kwenye ulikuwa ukaona tu urudi TikTok. Huku sasa umerudi ukapata tumechemka huku kileta upuzi tunakanyaga mpaka shingo.
Mlikuwa mnazungumza.
Muangalie.
Kwani sajari yake imeenda?
Kwani surgery imeenda mpaka kwa akili? See your life. Nawe kila siku kwako na moja moja hata huwezi tembea Kenya. Haki ya Mungu Diana, na kuahidi ukikuja Kenya nitakuchoma msumari ya mkundu na hakuna mahali utanipeleka. Mimi ni karembo.
Atakujaje nana hata na visa.
Nonsense.
Yeye ni refugee.
Ye mwenyewe amefanyiwa surgery sasa sijui mbona leo hajakuja na kamera guys, juu anajua amerudi amekuwa 1 GB.
Atafikaje huko?
Na kinakuja na audacity kimwanamke shosho mzee.
Surgery imeenda.
Sasa kwanza unafaa ukuwe ushago ukibishana na wajukuu wako. Unakuja na audacity ya kusema report those accounts, msichange. Nonsense. Ujinga tu na wivu mwingi.
Sema wivu. Hakika wako na wivu wa mama.
Ako na wivu, nakwambia Pesho, mwanamke ako na wivu. Hataki kuona mtu akiendelea. Work.
Yule lele wake wa 40.
Na huyo lesbian wako wa 40 years kiparangoto JB.
Watu wako na njaa wanalamba
Ndio ubaya ya kukua lesbian ukiwa na 45 years. JB, piga umalaya polepole, piga ulesbian polepole. Idiot.
Watu wako na njaa wanalamba mpaka vinembe. Na wako hapo wanataka kuaddress Sheila na Brian. Like seriously, wewe pambana na vinembe, tafuta vinembe huko za kina Okari kama utapata kinembe ingine ulambe lambe. Wachana na Sheila. Hebu kaangalia kasema kasimama hivi. Ka 1GB beautiful intelligent. Ako na kila kwa.
Yeah. Sasa huyu JB kiparangoto na wewe Diana wanataka kujilinganisha na Sheila. Eh? Mtoto wa 2000. Hmm? Omwana inyanya, omwana ishiombo, omwana yebulwa ye alizaliwa kadhalika. Sasa ma JB na madayana na makapunye na vitu nononono zenye hazina mbele wala nyuma zinajilinganisha na mtoto mdogo. Yani wivu ya mili zenyu mpaka mmepeleka kwa watoto wa mili. Ati msichange mtu mmoja kwanza Guok Olund Meru na nimeenda.
Sawa. Umesikia Kapunye, upeleke kwanza Karembo Citizen TV ama NTV sijui whatever. Na uende kwanza niliacha akitafuta mama yake Karembo.
Mama?
Yes.
Hallo.
Hallo. Und wie war's?
Gut. Ich bin neidisch auf deine schönen Haare.
Ach so. I.
Was?
Shikem. I.
Was?
Shikem. Wart ihr zusammen in der Decke?
Nein, Anastasia war im Edeka mit uns.
Ach so. Wo warst du?
Ich war bei Jenna.
Ach so. Okay. Wir haben viele Frauen aus Deutschland. Was meinst du, Love?
Ndio nilikuwa nataka kumuuliza na mimi nini.
What do you mean by say wir haben viele Frauen aus Deutschland? Also we have a lot of women in Germany. As in?
Pengine na mimi tuko na wanawake
Spielen.
Okay.
nao ni wengi si Germany, ni wengi sana.
Mit Rollschuhe, yeah.
Hamko na juu kutana ni kwa hii group ya nini ya Germany.
Meine Rollschuhe, Mama. Kann ich dir mein Zimmer zeigen?
You want to show your room? Okay, you can show her.
Okay, komm.
Sasa TikTok sasa imeoa tena.
Melanie?
Ja?
Here yet this out. Okay. Noch nie verstanden.
Ah, poleni. Tapuru guys, tapuru.
Tap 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 tap. Admit the host and share the live. Tapuru guys.
Hey, Diana Rose leo amenishangaza eti wewe ukiachwa yatima sijui na mzazi wako atakuachia nyumba, upasi kuletea watu mashida zako. What's that coming from a lady?
Mwanamke ameongea vibaya wewe Anita.
Wao wameachia watoto wao
Eh?
Hey.
nyumba.
Hiyo kitu imeni
Imagine so walikuwa wana expect so wanasema oh, watoto hawajaachiwa nyumba. Wao wamepanga watoto wao. Wamepanga watoto wao. Si wengine hapo wanaishi na mataira watoto kama 20 kwa nyumba. Wamewaachia nini? Hata mtu akikufa leo watoto wenyewe wanahangaika.
tuanze na hapo sasa.
Nothing. But you people, you can sit down and judge other people's kids.
Nothing.
Kenye mamake hajaacha, wewe saizi Mungu akikuchukua leo, watoto wako utawachia nini? Hauna kitu.
Wengine wanaenda kulamba vinembe ndio wapate pesa ya chakula next day. Oh, chekesha.
Alafu una discuss mtoto wa mtu unasema ati Sheila ameshafunguliwa TikTok, mtoto wa mtu. Sasa hizo wako anaimbia mwingine, alambe kinembe anamwimbia. Yani guys, do you even hear yourself? Saa hiyo mtoto wako anakuja kuimbia mwanamke mwingine akimuimbia akiswitch talk marriage nini hiyo ulambaji wa kinembe, na kuna Sheila pale amefunguliwa. Ni gani mbaya, kufungua akaunti ya TikTok ama kuintroduce mtoto wako waimbie mtu mwenye unalamba naye kinembe, mtu mwenye mna date wa a spice ati marriage, a spice hiyo relationship yako na huyo mtu, ni gani mbaya? Hata afadhali huyo Sheila mwenye amefungua TikTok kuliko mwenye anaimbia mtu ndio akulambe mkundu ndio upate pesa ukule, alafu you have the audacity, yani you have the audacity ukae kwa TikTok kudiscuss watoto wa watu wenye wako healthy, happy and intelligent hapa.
Hiyo nguvu unatoa wapi yani?
Huwa na washangaa wawili.
Where do unapata hiyo nguvu wapi? Juu mimi ningekuwa nimezaa mataira hata singekuwa na opinion ya watoto wengine.
Fresh.
Ningekuwa nimezaa mataira hata singekuwa na opinion ya watoto wengine wenye nawaona pale hata wako mbele kabisa. Ningepambana na shida zangu na mataira za kwangu. Ala. Nyinyi mnapenda kuongelea watoto wa watu sana. Nimewaambia kama nyinyi ni wanawake, shikeni Sheila na Brian Mwabuli na waleta, naanza na hizo mataira zenu, tunaleta wale wa Diana, tunaenda nalo. Yani kama nyinyi ni wanawake wabuli, because I know you want to do venye mlifanyia Otuoma. Na sisi hapa hatutakaa tuone venye mlifanyia Otuoma. Yes, wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule hapa TikTok. Ai. Na nikitoka hapa naenda kutafuta hiyo post yenye Diana Kapunya alikuwa anaomba mchango asaidiwe kuzika bwanake. Unaniona kweli?
Uko sawa? Uko sawa?
Unajua simu yangu imenini, ikifika 5% inatoanga. Si unaelewa venye namaanisha?
Yeah.
Light inaenda kabisa.
Yeah.
Iko 5%. Kai, nasikia vya kuchukua chaja.
Vipi hali yako?
Poa, ai mama sita umepotea.
Sina lumbana na vita zangu.
Umepotea. Although ama mimi sikuangi TikTok sana sana.
Niwe ndo ukuagi
Sijakuwa TikTok sana sana. Nimeingia leo nikaongea tu kidogo.
hukushare.
Yeah. Yeah, lazima nitaenda kwa Githaiga nitaipata hiyo post ya bwanake yeye akiomba mchango.
Iko kwa Shooting Star, enda kwa Shooting Star.
Na hataki watoto wachangiwe. Lakini yani mtu yani tu uko na nguvu unasema watoto waende wajitafutie, wasichangiwe, wazike mama yao. Lakini wewe uliomba mchango ukazikiwa bwanako. Like seriously guys, it's very very bad. If you want those kids to be bullied, let me tell you something. Venye mlifanyia Otuoma, it won't happen. Pelekeni bitterness yenu huko. Yani hata umepumzika, hata hauna, you are still not happy. Yani hata huwezi kwa smile hivi. Ameingia, yani umeingia leo ushatukana watu. Guy the guys. Lakini kuna watu wako na spirit mbaya. Tu in the first time umeingia hivi ushaanza kutukana watu, ushaanza opinion, ushafanya like seriously. Unachekanga saa ngapi? Si hata ungetibu bipolar. Hata we would have taken time because bipolar inaweza kukukula. Bipolar inaweza kukusumbua. One minute you are happy, one minute you are crying because ni kama alikuwa analia. Alikuwa anazumiwa huko. Mimi unajua wameni block watu ni hata mimi mwenyewe nilipiga block ya kumanyoko. Unless unazumiwa tu ndio nitakuona. Kama uzumiwi, believe me. Hivyo ndio nilifanya, hivyo ndio nilifanyanga ndio nisikue nafungua live ni mtu akiongea kitu yenye sitaki. Kama unazumiwa, yani na, let me tell you something, naendanga tu magazeti. Kama magazeti wanawazoom, maybe hapo ndio nitawaonea. Kama uzumiwi, ndio maana nimekwambia hata Chebukati sijawahi muona hata for one month because kama magazeti hawazumingi, wanamzumingi because sijawahi waona, sijawahi muona hata sijui kama kwa TikTok ama alitoka. Na hakukuwa na opinion ya kuongelelea Milly, hakukuwa na voice ya kuongelelea Brian, angefungua live apate voice atuambie Brian aliiba pesa. Mbona amekuja kutuambia saizi venye Diana amefungua live? Mbona amepanda akatuambia Brian ameiba pesa, ni mwizi, anafunzwa wizi na Obidan? Mbona hakusema hiyo kitu na Milly alizikwa kitambo? Milly alizikwa, wale watoto walianza kuchanga kitambo. Mbona kutuambia Brian aliiba? Saizi ndio amepata voice ya mchawi mwenzake, ndio akatuambia sasa Brian, hauna voice, you don't have. Saizi ndio kuna opinions. One woman army alirudi leo, mimi one woman army nilirudi leo mchana. Penye nimetoka tu ndio Kapunye na yeye ameingia. Akaanza kupeana opinion. Huyu ni Rosana mgani? Mtuambie pesa ya Sharon ziko wapi? Pesa ya Sharon yenye muliba wewe ulichukua wewe na Abigail. Ukaiba pesa wewe na Sharon. Pesa ya Sharon. Na tena pesa ya Sharon haikuwa inaenda kwa simu yake. Pesa ya Sharon ilikuwa inaenda kwa namba zenu. Hii pesa ya Brian na Milly, ya Brian na Sheila inaenda kwa namba ya Brian. So sioni ubaya. Actually ikienda kwa Obidan ama pesa ikienda kwa namba ingine, hata mi I will back up. Tuongeeni tu ule ukweli. Hiyo itakuwa wizi. Pesa iende kwa Brian. At least Brian akiwapatia ujue ni Brian mwenyewe. Hata wewe kuja kucomplain aseme aliibiwa. True or false guys? Nyinyi mlichangia Sharon na pesa ilienda kwa namba yenu. So you should be the last person to say shit about Nebet. Hiyo ni kizungu imetoka huko sijui UK. Naendeleaje?
Nimesikia mwingine alianikwa mama yake anaomba pesa. Mama yake anaomba pesa, niliona mwingine ameanikwa huko. Mama yake anaomba pesa. Hiyo tutachamba usiku. Wewe kumenyamaza by the way. Ai, hata mimi nimepotea sana wacha tukuje tuchambe chambe kidogo, watu wapigane pigane alafu tupotee. Watu nani alianikwa mama yake anaomba pesa? Anaomba Leila Leila pesa. Sijui majina zao au na waonanga tu lakini siwajui majina. Jamani, angalieni mama zenu wasiombe mandugu marafiki zenu pesa kama uko hai. Guy. Mimi imagine pate mamangu ameenda kwa inbox anaomba rafiki yangu pesa, alo nitumie unless nimekufa. Guy. Mama, unless yani sipumui. We aibu zingine. Walianikwa, walikuwa na kirere, wamenyamaza. Hiyo tangia usiku. Tutachamba chamba kidogo, tutashikashika tuangalie. Basi nitapieni screen na mko wengi. Ama mmenimiss? Mimi najisikia. Alafu guys, nikitoka live and then mkaangalie picha nimeweka saizi, nimeweka video nikidance saizi, and then mkacomment muone venye nilikuwa natingisha matako hapa. Alafu niko na 2%, wacha nikacharge simu. Kapunyo natuletea opinion kama nani nguruwe wewe. Kumala msenge. Happy Father's Day to you. Wacha ni connect hii simu ama izime. Iko na 2%. Karina na katuni zake. How are you my baby girl? Tapuru guys, tap tap. Ebu Susan, unmute. Unmute.
Yako aje? Bibi yako ndiye alinitumia whoever you call, you whatever you call her, if it's your girlfriend or what, or the mother of your baby mama. And then now you are trying to play victim. Alafu unaenda kwa live bila akili yako. Unaenda kusema ati nilipiga simu nikaambia polisi kuja wakuue. Are you normal? Ati una play victim. Mimi niko na nguvu aje ya kuambia polisi Amerika iende waoda mtu akauliwe? Tena umekaa pale na followers wako unawadanganya. And you are lying about the police in Florida, and you know you're lying. You're making things worse for yourself, my friend. You're accusing me of ordering police in Florida to kill you, and it's recorded on a live. Big Daddy, are you okay? Are you normal? Uko sawa? Sahi ukiitwa useme hali niliona polisi wakuja wakuue. Can you prove that? Because now you are saying I collaborated with the police to kill you, and it's recorded live. Uko na akili kweli wewe? Iko hapa hata kitu hata kidogo. Tena unakaa kwa live ukiongea vitu kama hiyo. My friend, you have to take responsibility for your actions. You are not going to play victim here. That is what narcissists do. They do things, they abuse people, alafu unakuja unataka kuplay you. Are you okay? Are you the people you put on your
Sasa si wamezoea pia kunini kuandika watu na zile picha zao za kitambo kama mimi, so tunaenda nalo nalo. Ehe,
Hii ni ya lini?
hii nimetoa kwa Shooting Star. Hata shooting
Tafuta yenye anaomba mchango. Tafuta yenye anaomba mchango.
sioni,
Ya babake, ya bwanake.
ndio nilikuwa natafuta
Iko wapi? Hiyo nitaitafuta mpaka nipate.
Shooting Star amepost wapi kwani? Ndio natafuta sioni.
Nimetoka kuiona kwa IP, I think ni Shooting Star. Hata nimesahau kuchukua screenshot. Hem, ngoja.
Okay. We wacheni nifunge kamera tena jameni. Hebu tutafutie mama sita. Ati ngoja niende niangalie. Lakini
Hebu na tap.
Wamesema iko FB kwa Githaiga. Enda Facebook uangalie Githaiga. Okay, hope simu yangu haitazima, iko 1% lakini nimeconnect.
Okay. Mama Sita pia ako nayo. Mama Sita ako nayo anasema hivyo.
Ameenda wapi Mama Sita? Simuoni hapa.
Kwani ameshuka?
Maybe ameenda kuleta. Guys, na mtapuru tufike 30K taps. Tapuru.
Tutachanga. Ehe. Hebu nitafute Githaiga. Githaiga wa chai ya? Githaiga. Aha. Pata wapi? Acha niwatafutie, nimefika kwa peji yake. Kai na mimi nimekaa bila kufika Facebook. Oh wi, hapa hakuna kitu.
Pesh, nimekushia. Pesh,
Ya, nakusikia.
ingia kwa inbox yako, nimekushia hiyo post. Zote mbili.
Lakini huwezi ingia inbox. Huwezi ingia inbox ukiwa live ama?
Pale Una simu mbili?
Ya, lakini nitalogaje account the same same? Is it possible?
Nimekutumanisha kwa akaunti zote mbili, nimeona akaunti zote mbili hapo.
Ah, but
Ingia kwa ile akaunti huko hapa nayo.
the problem is simu moja ndio nimelog account. Hii simu nyingine haina hizo account juu sijui ma password.
Sasa nitashareaje?
Sasa ndio shida.
Hebu ngoja nitafute nani Susan, sisi ni marafiki, ngoja niangalie.
By the way,
Oh, ngoja nimshare Susan, ngoja nimshare, si ni marafiki.
nita login I think maybe sija login kwa simu nyingine.
11. Ngoja kidogo.
Nimepata.
Wamesema iko kwa Shooting Star, nini ya kwanza iko pinned. Enda tu Shooting Star uangalie the first video iko pinned hapo. Mahali anaomba mchango. Nataka kupaona because anataka hawa watoto wasiombe mchango. So nataka kuona.
Lakini si video, ameweka tu picha.
Favored, umemwona huyo mchawi? Huyo mchawi Mkamba. Sijaona Mkamba mjinga kama huyo.
Nani huyo?
Ametoka kukaa kwa sudo akaingia na sura ndio afanyiwe birthday. Huyo mwanahela mwenye anashindaga akinitukana. Very soon utasikia nataka kucelebrate wa birthday. Wanajifichanga hivyo alafu wanakuja na sura, wanakuja kuomba. Wewe anatukananga kila siku. Umemwona? Piga yeye block ya kumanyoko. Ameingia alichoka kuingia kukaa kwa sudo. I mean kukaa sudo. Akaleta sura yake ndio kidogo kidogo aseme ako na birthday. Chekesha. By the way, kuna kitu nilikuwa nataka ku analyze, nita analyze baadaye. Tutap tufike 30K ndio niseme hiyo kitu. Tapuru tapuru.
Nimemshare nani Susan 11 kwa inbox yako.
Acha nione. Acha nione. Mama Sita uko wapi?
Nimekushare kwa inbox yako, angalia. Angalia message kwa inbox yako ya TikTok.
Ndio hapa.
Yeah.
Ndio hapa Pesh.
Wacha nikuweke big screen.
Ndio hapo ni picha.
Ni yeye mwenyewe ameandika hapo juu.
Ah, huyu Githaiga
Alikuwa ameipost.
Githaiga ameandika hapo juu, yeye ameandika hapo chini sasa. So
Ah, ehe. Ebu hapo chini mali ameandika. Soma yote hapo juu. Soma venye Githaiga ameandika because yeye alienda kuomba mchango, nataka watoto wachangiwe. Ehe.
nitawezana na hii kizungu yeu. Hey.
Hapo hapo Amsaden. Hapo ni kwake.
Ah?
Ebu ngoja.
Diana Rose is saying don't help Milly kids. Ah, ni huu ni Shooting Star ameandika hapa.
Ah, shuti sa ashaiweka hapo ndio imeandamana vizuri. Thank you. Ameiweka vizuri kabisa.
Yeah.
Ehe, ndio watu waone. Unataka watoto wasaidiwe wamefelewa na wewe uko hapo umeandika ya Msaden.
Yeah.
Jioneni guys. Wewe kusoma kizungu Susan.
Mimi usahau kizungu mambo. We.
Aya basi tena nikapunye mwenyewe awasomee.
Usomewe na
niko kazini Pesh, siwezi soma, niko job.
msomee.
Aya weka vizuri basi nisome.
Kama ni Kijerumani yes, lakini kizungu ine.
I am sudden. Unajua sioni vizuri. Haiko focused. Ngoja.
I'm saddened to announce the passing of my husband, Emmanuel Ouko, in Nairobi, Kenya. My husband died from COVID-19, and per the government, we have to 10 days to bury him in Bondo, Nyanza. I am appealing for your assistance for the funeral expenses. Please use this number, Diana Atieno. Thank you in advance. Eh? Ehe. Sasa akapatiana namba hapo, Diana Atieno, thank you in advance. Eh. Nimewasomea lakini vizuri, simeelewa hata kama mjaelewa kabisa. Thank you. So chukua screenshot wewe, nitoke kwa kamera.
Wa? Sasa mmeona guys. Mmeona kenye nilikuwa nasema. Yeye aliomba mchango akasaidiwa kuzika bwanake. Na hata hakukuwa na shamba pia wamzike. So mbona pia inamuuma? Inamuuma huyu wanaanza kusema sijui watoto sijui wafanye nini, sijui wajijengee, sijui wajilipie nini. I mean,
Oi, umefanya nini mtoto? Queen Boss hata Kikamba mimi sijuangi kusoma. Okay.
Alina ni mjuaji kama mamako.
Kikamba hata sijuangi kusoma. We, niacheni. Mi unajua nimezeekea hapa Ujerumani sasa. Eh? Sasa niambie nisome Kikamba, nisome nini? Kizungu. Afadhali unipatie mtihani ya Kijerumani. Nitafanya. Lakini nimewasomea mmeelewa. Hapo alikuwa anaomba mchango. Sasa kwa nini tusichangie watoto? Yeye ni mtu mzima. Eh? Na yeye alichangiwa. Watu walimchangia kwa Facebook. Mm? Kwa nini akuja kusema watoto asichangiwe na wale watoto hawana mbele wala nyuma? Hiyo ni makosa sana. Mama mzima kama huyo. Mm? It's very wrong. Amekuja na mioto hapa. Mm? Amerudi, Liz, amerudi. Amerudi leo na akaongea vibaya sana kuhusu hao watoto wa Milini. Hata mama hajamaliza hata wiki kwa mchanga. Amekuja kuvuruga watoto wa watu akili. Si apigana na mama wazima kama sisi. Achana na watoto. Hao watoto wanaweza kukua granddaughter ama grand son. Achana na watoto. Hey, kai. Wallahi ule mama hana akili. Mm. Imagine alikuwa America. Yes. Mm. Yes, amerudi leo. Amerudi na mioto ya kuja kunini kutukana watoto wa Milly. Ati wasichangiwe. Eh, anasema Brian, we Brian, we si uko na 21 years, enda ukatafute kazi ufanye, hakuna michango hapa. Mm? Na yeye alichangiwa kama ako Amerika. Ajioni. Hao ni watoto wameachwa na mama yao. Hebu achana na watoto wa watu. Awachana na watoto. Tumechoka. Tumechoka. Tutachanga sasa, ndio watu watachanga vizuri sana. Hey, hata ungenyamaza. Hey, sasa hivi changa. Mm.
Nimesema haja yao ni moja. Au watoto wakuje wakuwe bullied.
Exactly. Na hakuna mtu atatukana hao watoto. Nakwambia Pesha, hakuna mtu atatuka hao watoto. Mwenye atatuka hao watoto atakuwa na akili mzuri.
Hakuna.
Sikudanganyi. Unaweza kunini kutusi yatima aje? Mi najua nini, najua pain ya kuachwa na mzazi kwa mama. Najua hiyo pain, Pesha.
Mm.
Najua hiyo pain ya kuachwa na mama. Yaani mama anachanga shimo moja ndefu ambayo haiwezi kufunikwa. Maisha.
Mm.
Mm. Maisha yako yote, mama ndio kila kitu kwa nyumba.
Mm-hmm.
Yeah. Mama ndio kila kitu. Mi najua huo uchungu. Na niliacha na mama kama bado niko msichana wa 20, 20, 22 years. Lakini hiyo kitu iliniuma. Mpaka wale inaniumanga. Mamangu huyu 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 nimemweka kwa profile picture.
Mm-hmm.
Hata afadhali angenyamaza na akuwe tu anatembea na masudo.
Alikuwa hapa na Sudo akachoka kukaa kwa Sudo.
Angekaa tu uko na masudo zake. Hiyo ni makosa sana kuja kutukana watoto wa...
Napenda venye Shooting Star ameiweka.
Yes. Watoto yatima hata mama hajamaliza one week kwa kaburi, amemaliza days. Unakuja kuongelea watoto wa yatima, watoto ambayo hawana hata any
Unajua uzuri pesa inaingia kwa Brian, si ati inaingia kwa Obidan. Ikiingia kwa Obidan hata mi pesa ikiingia kwa Obidan hata mi nita call out, nitajua huo ni wizi.
haingii kwa jana alisema Obida ilikuwa kwa nini kwa life yake alisema atakuja life akiwa na Brian na pesa zitakuwa zinaingia kwa nini kwa pay bill ya nani ya Brian. Yeye hataki kushika pesa ya mtu, yeye alisema hivyo. Unaona, hata Obida alikuwa anataka kunini kurudi leo Nairobi, lakini watu wakamstopisha.
Oh, hajarudi?
Hajarudi Nairobi, no, ako Nakuru bado.
We?
Hata leo nini alienda hata kwa ile hoteli alikuwa na ile hiyo hoteli analala leo.
Na mbona hao wameingia wakasema ati Obidan analala kwa Milly?
Obida alali kwa mili yako na nini ako kwa hoteli. Lakini iko mbali na amehamisha hao watoto. Amesema leo watoto washahama kwa hiyo nyumba ya 50K. Watoto wameanza kutafuta nyumba tangu jana, imagine. Lakini wamepata nyumba ya 15K ile wanaweza kuafford. Na jana alisema msichana Milly alisema aendi pahali popote bila brother yake, aendi Germany bila brother yake.
You see?
Kama ni kukuja Germany atakuja na brother yake. Kama babake peke yake.
Very good.
Hata alisema babake amwache tu Kenya akae na Brian.
Yeka.
Oh, you saw?
I saw I gave her to it. Give me one.
Naenda na brother yangu. Siachi brother yangu. Na nasikia huyu mzungu amekubali pia kuleta huyu Brian. Nimesikia fununu.
Ukweli. Atakuja. Ye ni mtu mzima lakini
Ni mgonjwa ako OC. Nasikia alisema akitoka OC kama anataka kwenda kuchukua mtoto wake anachukua watoto wawili wote.
unaona huyo msichana alikuwa na bond poa na brother yake, so hataki kumwacha nyuma.
Yes, Leila alikataa, alisema mi bandi naenda na brother yangu.
Ukweli alisemea live ama alisemaje? Ulisikia wapi?
Pia nimesikia fununu, nilikuwa kwa magazeti nikasikia hivyo.
Mimi
Na unajua magazeti hawadanganyangani.
ulisikia huko kwa magazeti?
Yeah. Nilisikia kwa magazeti.
Na ndio maana hata nashangaa, na pia maybe anangoja amalize shule alafu akuje. Yeye ni Mjerumani, anaweza kuja huku anytime.
By any time, lakini kama nini, kama passport yake ime expire lazima babake amchukulie mpya kwanza. Lakini
Yeah, and it's very easy.
ita take time, ita take only 1 weeks, 3.
Ita take time. Hiyo si shida. Sa I feel anafaitia brother yake kwanza akuje, as in atoke na yeye airport. Hataki kumwacha nyuma.
Yeah.
So hata wale wanaingilia wanasema sijui tuandikie embassy, sijui nini bla bla bla. Yule msichana si fala. Hata mimi siwezi taka kwa, kama niko na ndugu yangu, kama mko na hiyo bond, huwezi taka kumwacha, unataka uende na yeye.
Hiyo nayo hapana, huwezi.
So hamwezi mkaseparate wale watoto, mnajifanya vijuaji sijui mfanye nini.
Lazima yeah. Sasa Sheila amelewa na huyo brother yake, yani wamelewa pamoja. Unaona? Hiyo bond ikakuwa tight, bao watoto wawili. Mimi namwelewa. Hawezi kuja hapo Ujerumani peke yake, aache brother yake Kenya. Siwezi. Hata mimi singeweza. Nani tunapitwa na nini? Malia.
Zoom hiyo Lady J kama uko na simu nyingine. Although sipendi kuzoom but hebu zoom kidogo.
Hata mimi unajua Lady J mimi si
Zoom kidogo tu kama si sana alafu mimi sipendi kuzoom live.
hebu nione. Acha tuone. Sasa unajua ubaya nikiingia huko sasa nitatoka hapa. Kwa sababu ni account ni moja.
Na utazoom aje?
Siwezi kuzoom.
Shukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu
Umesikia hii wewe, umesikia kwanza, wacha tuachane na Lady J.
kijana.
Umesikia hii nini? Baba babake huyu Ojwang
Yeah.
amepewa 1 million
Na nani?
na Ruto.
Ukweli?
Yes, ndio hii hapa.
Hebu nifungue kamera.
Guys, sijasikia na what is that? Mbona ni kama anamlipa? Huwezi kulipa mtu pesa na mtoto wako hawezi kulipika.
So, sikiza.
Guy,
Hawezi kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo. Shukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Imagine. Eh? Hii si ni kunini? Hii si ni kuuza mtoto. Pesh. Eh? Pesa itakupeleka wapi wewe mbaba? Pesa umepoteza mtoto. Umepewa pesa.
ngoja kidogo wa Maria.
Eh?
Opinion yangu ni hapo iko very hard. Maybe Ruto anamwambia tu pole kama wale wengine because pia hata Akothee nilisikia alitoa 500K kama pole. Unaona? But juu ni politics na siasa nitanyamaza.
Eh, hebu tunyamaze. Lakini that is very bad.
Yeah.
Kuona pesa mbele kuliko nini? Matanga.
But unajua hata kikataa pesa mtoto hawezi rudi. Unajua sometimes pia vitu zingine is hard. Ama no matter what mtoto hawezi rudi.
Yes. Hiyo ameonyesha tu ni pesa alikuwa anataka huyu mbaba. Ni tamaa ya pesa.
Atafuta tu justice. Huyo mwenye walifanya hiyo kitendo, hii mambo ni ngumu sana by the way. We amepewa 2M na Ruto, 1M na Raila na Gladys Wanga pledged 1.5. We nakwambia hata ukipewa 50M, hata ukipewa 50M.
Using that suit. And I told her, Diana Ross, this is your suit.
Haya, ndio huyu hapa Lady J.
And then she had to switch very quickly to her backup account and deny that being her pseudo. But it was because she was being filmed on the live by another blogger.
Aya,
I don't know which blogger it was. So blogger anamfilm, saa hizi ana comment na hiyo pseudo, tena akiwa na change kwa ni jina yake ana comment na yeye hana akili. Guys,
ai ameshikwa na sudo.
some people don't know the woman is not smart at all. Yes, Shooting Star posted it. Imagine
Hebu eka Shooting Star tuone hapo. Nasikia amepost akichange sudo. Aibu.
yesterday.
Ngoja tumsikize kwanza.
And then I told her that it is me, Lady J, who will bring you back to TikTok. Diana's biggest trigger, her dead husband that she threw in the kichaka. That is her biggest trigger. Si hata watoto wake, wanga mnadhani ni watoto, hapana. Huyu bwana, she's suffering from some kind of guilt. Kwa sababu alikuwa mtoto wa wenyewe, akamrusha kwa kichaka.
Very true.
Hata yeye ajui huyo bwana alirushwa wapi.
Hala, hala.
Ajui. Unaelewa? Kwa sababu that land was bought by her sister, mabati kakajengwa hapo kakibanda mabati by her sister. So she doesn't even know where the land is, ajui. But then she fought over the body of that man with the family, akapewa body, akaenda akarusha kwa kichaka. Kwa hivyo mention Emmanuel, that is her biggest trigger. So I told her, I can bring you back on TikTok tomorrow. And then I went on and mentioned Emmanuel, and then I knew Diana Ross haitafika saa 2 usiku kabla Punyi kurudi TikTok. And indeed, she came back. Sweetie, you are not smart. You're too predictable. And then you've gone on Google, crammed a few synonyms.
Thank you, Pesh.
Sasa unasema hata maneno, words zenye hata wewe huwezi pronounce. Do you guys listen to her today? Words zingine anasema she cannot even pronounce them. Girl has crammed the words off Google. Anakuja kutisha nayo. Akipunyi wewe. Ah, Nyamasai, thank you. So guys, so koti, right now tunaanza koti.
Na hiyo koti pia Diana amerudi na juu ya hiyo koti pia hataki.
Yes.
Found that our judge is in the house, wadau.
Amerudi kwa sababu hiyo court.
I just wanted to tell you guys that I'm sorry I brought Punyi back. Yeah, I'm sorry I brought Punyi back. So you guys now have to deal with Punyi.
Go TikTok.
Oh, shida yake inaitwa Achieng Achieng 7. That's one of her Pseudos.
Ah, Acheng 7.
Now, Punyi, there's a way that Punyi writes.
Ah, na atachange jina sasa.
Punyi's grammar is very poor. Her punctuation is the worst. Because you see, Punyi has not obtained university level education. Do you guys understand? She has not obtained university level education. She has only obtained middle level tertiary education in a community college. You understand? So for that reason, she has never put any rigor into fixing the damage, right, that a lack of secondary education did to her grammar.
Yes, amerudi.
Grammar yake has stuck the way it was when we were on Facebook.
Tap tap guys. Tapuru, tapuru tufike that K, please.
If you go look at posts zenye Punyi alikuwa anaandika Facebook, hakuwa anaekanga koma ama full stop.
Thank you.
She used to write paragraphs zenye zimeshikana mpaka mwisho. A whole full stop, bila full stop, bila comma, bila paragraph.
Thank you, please.
She had zero punctuation. You understand? I'm talking because I taught English a long time. Unaelewa? Now, there's something she does that is very peculiar. Punyi finishes her last sentence, and then she puts a space because she was never taught how to do punctuation, and then she puts a full stop. Do you guys understand? She'll finish her sentence, leave a space, put the full stop. Now, that is a trademark of her writing. Now that I've told you guys, she will go and fix it. Okay? It is an error of grammar and punctuation. So she will fix it. But for me, that is normally my number one, whatever, way of noticing who the pseudo is. She used to even advise Nyako kwa live ya Nyako na hiyo na pseudo zake. And then I'm like, Punyi, why are you advising Nyako? Do you have the worst kind of obsession with Nyako? Literally, I know her handwriting. You know, digital handwriting. Once you've studied language and taught language, you can easily tell. Once you've studied someone writing so long, you will know their handwriting. Hata kama wana type na simu utajua huyu ni huyu.
Favor umepata hiyo sudo, atachange jina sasa.
Anyway, guys, welcome back, Punyi. Okay? Yeah, welcome back to Team Black. Yeah, they lacked a leader. Judge Cinderella tried to lead Team Black, but I think it went south. But I think if had Judge Cinderella taken over that team, it would have been brilliant. Because she is just as crazy as Punyi. Judge Cinderella, we need an extra judge, yawa. Yeah, they lacked a leader. Judge Cinderella, we need an extra judge when our judge is kwa udaku. Kwa hivyo ukiweza kuwa judge wetu, number two, tuambie. We will appreciate. All we want to do is produce good content. We want the court to continue thriving. That is all we want to do. All right, so our judge should be here now. I saw him a minute ago. Yeah, nimeona akiingia. But I did have a conversation with Obidan Dela today. The case today is Obidan Dela. Lata Santa, thank you so much. Bebrasa, thank you guys. Thank you, all of you. Our case today is Obidan Dela versus TikTok. And the case that the judge wanted us to bring before this court was this issue of Obidan Dela overstaying his welcome at the home of Milly wa Doc. Okay? I hope some of you were here yesterday, and I did make a phone call to Obidan Dela. Okay? And I'm afraid, but I did record that call. Okay?
Nakwambia hii chakula inaweka mtu njaa.
But I may not play it on TikTok, but I wanted to literally capture that conversation as well. Now, Obidan Dela nilimwambia kwamba kuje kotini. I'm her defendant. Okay. Okay, Angie. Angie is the defendant. Okay, thank you. Look stunning. Oh, thank you so much, Lillian. Thank you. Wanje, welcome, darling. You love TikTok, Marilyn. So, guys, can we get the judge? Tutafute judge. Wacha nimpigie. Amejaribu kunipigia simu saizi nikiwa live.
Hebu niweka hapo chini msikize. Kai.
And get him here. Yeah.
What?
Because, guys, I think people want Obidan Dela to now.
Kuzoom inakwanga ni ngumu.
Tutazoom kidogo alafu tutamaliza tuende huko tukasikize. Hata mimi sipendi kukaa live nikizoom, nasikianga ni kama na waste time. Napenda kuongea.
Inakwanga ngumu wale wako wana Zoom nakwambia kushika hiyo simu.
Hey,
Hey,
Judge.
it's not easy.
mimi sijazoea kuzoom.
Nione kama
Pengine mimi
Hata mimi siwezi.
atapika.
Zoom tu kidogo alafu tuachilie tukawatch. Hata mimi napenda hiyo content ya Lady J sana guys.
hiyo hapo.
Napenda hiyo court.
Anyone?
Na pia hiyo court ni threat kwa Kapunye.
Yes.
Amjui anasikia vibaya hiyo content imerudi.
Yes.
Haya, Muli anakuja.
Niko job, give me 1 hour.
One full hour, Judge.
Ah, anakuja inaona hawa.
One full hour. Hapa nitajoin hapo nikuonyeshe vile niko nini.
Ako job.
Oh, Judge, can you get us Judge Black Cinderella to reside?
Guy, Cinderella tena tawatusi.
Because I know.
Cinderella anarudi.
Yes, panda alafu tuone kama tunaweza mleta.
Because there's no need nikuwe hapo lakini sita nini, sitakuwa active.
Yeah. Yes, I know, Judge, I know.
Yes, I can climb there but sitakuwa active sana.
Sawa, sawa, sawa.
You think that, right?
Okay, yes, okay, you come 1 minute and then you drop.
No, let me just come. The guys ready?
Okay, thank you. Thank you. Yeah, the guys are ready. We are all ready.
All right, let me go there and say this is Judge Day's Cinderella.
I hope she'll agree, she'll come.
And I didn't even call her Cinderella, yeah.
I hope she will come.
Did you contact her?
I did. I sent her messages on WhatsApp.
All right, no problem. Let me come there and yeah, okay.
Yeah.
We, na mnajua Judge Cinderella alikuwa best ya Kapunye.
Basi
Sasa kutaendaje?
Haya ya kutawaka.
Guys, amuoni hii ni kitu kinafanywa because
Kutawaka.
Kapunye nimesikia kwanza Kapunye ametukana Cinderella but sijasikia juu nilikuwa nimefungua live yangu.
Hey.
Sasa Kapunye ametukana Cinderella. Na mnajua alikuwa anaonekana mabeste mabeste.
Yes.
Hapa kuna kitu inachezwa. Sasa na yule Lady J anajaribu kuchukua Cinderella ndio vita ianze kule, hata kueleweki kutaendaje.
Yes.
Wacha tutaona tu venye kutaenda.
Sasa tungojee sasa this all week tungojee vita. Hey, leo ni Monday.
We need judges. People really rely on this content. The reason why we are almost 1,000 here is because of the court.
Eh,
Unaona, mimi as Lady J, I'm not that interesting, guys. Mnaelewa? I'm not.
Yeah, the court is good.
My life is so base.
amekaribishwa.
Yani hakuna sina hata drama.
Si umesikia Muli ameitwa akuje nini?
Unaelewa?
Akuje akaribishe Cinderella. Haya, ngojeni sasa moto unawaka.
Watapigana na Kapunye.
Hii ndio kitu nani Lady J alikuwa anangojea.
Unless you guys want
Na siku hizi ana change manini hizi ma wig za colors.
to do that. I want to, yeah.
Alikuwa si mimi naonanga akivaa pink ama kuna ingine.
Ako na hii, ako na ingine ya blonde, sijui na ingine ya lila
Anazitoa wapi hizo wigs by the way?
ananunua Kenya.
Aya. Thank you so much, baby girl.
Ah, anapigia Cinderella.
Thanks for reminding me.
Hata ni kama amemkatia simu ama.
Mm-mm. Mudi anakuja.
Sunglasses, comma. Yeah.
Anajaribu kupiga Cinderella sasa.
Cinderella nanga msimamo, wataenda tu.
Ataenda.
Guys, do you know today I've really tried talking to Brian. Brian onyesha mara mingi leo, lakini sijui siku I don't even think he knew it was me.
Na pia nanga akili.
But I talked to him so many times.
Sasa anapigia Brayo.
The kid
Nani anapiga Brayo?
Si ni huyu?
he's such a good,
Ukweli?
Eh?
yeah.
Guy! Lady J atakufanya content na Brayo jamani.
Ish. Hiyo.
Pigia Obida na wachana na Brayo.
Waachane
Guy!
na hao watoto wapumzike jameni.
Judge, I see my gift has.
Hata kama
Forgive you for bringing back Punye. I'm sorry, Mpenzi Ochot. I'm sorry. I knew you guys.
Si hao watu waachane na hao watoto.
Punye.
Wako na stress na bado hata wajatulia siku moja kwa hiyo nyumba.
Wacha Team Black wakuwe na leader wao. They were so, mpaka tulisahau JB. Do you guys realize we forgot about JB completely?
even she don't exist.
I only actually remembered JB existed. Not JB existed. I swear to God, I never watched anything from her this entire time. You know? Alikuwa analyze. Hala, mpaka
Nasikia alikuwa ana analyze Nyako, alikuwa anacheza clips za Nyako, niliona huko Shooting Star, nimetagiwa niende ni comment lakini siku comment.
Yeah. Anyway. But the problem is messages zangu. Sasa sijui kama huyu alinichapa block.
Wacha kuwake leo.
Nikawa alinichapa block, si ndio?
Moto waka. TikTok waka.
Alinichapa block.
Ah, kumbe alichapa block. Na Cinderella.
Na nani Cinderella?
Eh,
Guys, okay. Okay. So anyway, never mind.
alimchapa block.
Anyway, never mind, guys. Never mind. Never mind.
Lakini Lady J asitafute ule mtoto akuje kukulia kwa nini kwa hiyo mchango by the way, kwa sababu Lady J mimi namjua sana, vitu kama hizo ndio huwa anakimbililia.
We'll figure something out. Never mind. Okay. So Let me try calling him. I don't think he'll respond though, now that he knows I'm live.
Ni mchokozi by the way.
Mchokozi sana. Na kwa nini hii nose yake inakuanga ina run 24/7 by the way?
Sidhani atashika. Kandisielo wants to be a judge.
Tap tap guys, thank you for tapping.
Atashika. Atashika. Haezi shika. He's here. Obidan Dela is here. With a pseudo. He'd never come with his account. But there, Obidan, I did record our entire conversation with you. And there are a few lies that I told you about my interest in the Mchango. I was never interested in the Mchango. I was tasked by this court to try and have conversation with you and to bring you to court. And that is why I called you. So a lot of the things I told you were fabrications. And I wanted to gauge basically your mind when it comes to this Mchango.
Hapana, hii nose yake ina runingi. Akangi bila nini tissue kwa mkono.
Yeah, but yeah, that is what we want to discuss.
Sijui kwa nini.
Obidan should not be in that house, okay?
Every 10 minutes anapanguza nini mapua.
But we need to discuss this in front of a judge, you know?
Wacha nikakojoe.
So, yeah.
Nimekaa nje.
Mimi nilimwambia kwamba nataka kumsaidia kwa mchango ya nini, ya nyumba. That's what I told Obidan.
Nimewaambiaje?
Okay, so
Sikiza sasa.
aishi kwa hoteli yako kwa Milly. Tena analala kwa bedroom ya Milly.
Obidana yuko kwa Milly wewe.
Sawa.
Wacha kudanganya watu.
Hapo ndio analala kwa bedroom ya Milly, which is so wrong. Haiko kwa hoteli. Nani amekwambia ako kwa hoteli? Ni uongo.
Obidana ako kwa hoteli.
Ako kwa nyumba ya Milly.
Uongo.
Ha? Sawa. Okay, so guys, so this area, what do we do without a judge?
Narudi.
Have you tried to get Watchdog?
Truth Watchdog, I've tried calling him now. Let me try again.
And then give me, forward me Black Cinderella's number. I try to call on my side.
Okay, let me forward you Black Cinderella's number.
Okay.
Okay. But this was such a public interest case. You know, people really, TikTokers want Obidan out of that house. Oh, Obidan, by the way, TikTokers want you out of that house.
Yeah,
That's why I have to call you.
we really need that case.
Hi, Da Silva. Hi, Da Silva. Hi, ni kama juu yako hapa juu. Nimshikishe. Okay, DCIO. Paste. Yeah, nishakupasteia namba yake. Anapenda kwa wakufi.
Okay, let me try.
Yeah, anapenda kwa wakufi. The problem is that he is using these families really bad. Like, one thing that TikTokers need to do is totally ban Obidan from any family that is bereaved on TikTok. That is the one thing. I'm saying this because as a prosecutor, I will not get a chance to give my opinion. But he is exploiting these families so horribly, so horribly. How can he use people's pain and tragedy for viewership, for views, likes? The man needs to, I don't know, he needs to be banned from these funerals. The man is so,
Wanataka, sidhani kama atakuja Obidan. Kweli atakuja?
Nani?
Obidan amejoin, sidhani kama atakuja hapo.
Haja join.
Sidhani kama atakuja.
Atakuja. Ndiye anatafuta, ndiye anamtafuta. Na
Hata yeye ni user. Lady J anataka kutumia huyo Obidan sasa hapo ndio amweke hapo katikati alete Brian for views.
amejua anataka kumtumia, ndio sababu hata achukui simu zake.
imagine views, hata si pesa. Because I don't think he's mad. How can he live his entire life to stay kwa nyumba mtu for 2 weeks?
Obidan ako kwa hoteli nyi watu.
He should be banned. But anyway, yeah, he needs to be banned from funerals.
Watoto wamehama.
TikTok funerals. Inafaa tolewe kabisa, tuseme Obidan tusikwame kwani kwa hiyo matanga.
Lakini kitu ingine, sorry Lady J, hebu kwanza wacha nikusimamishe kidogo.
Yeah.
Umeongea sana mambo, nimekumiss. Ni mimi nilibadilisha jina ni Diana.
Hapo sana, karibu. Yes, najua ni wewe. Hello?
I want to understand something about Obidan. Obidan huwezi ukamuita kwa bashi yako akuje, lakini unaona mazishi. What is the connection between him and death?
Ako. No, he knows that
Hata mimi hiyo ni swali yangu.
Connection.
these people are very vulnerable and these people can be used very easily, redeemed.
By the way, hata hiyo swali naweza kujiuliza.
You understand?
Okay.
They can be used very easily because they're vulnerable, they need help. Unaona? Kama hawa watoto wawili, unajua right now they feel like, oh, Obidan ndiye anawasaidia. And they don't know that Obidan is there to use them. Hawa hawajui.
The same thing alifanya kwa shosho ya Chira. The same thing alifanya kwa shosho ya Chira.
Yes, the same thing. Unajua Obidan tumemtoa kwa shosho by force. Uliza this tumemtoa na nguvu, na nguvu.
By force, ndio nakumbuka.
Imagine. Hey, I'm telling you.
Alafu unajua ni kijana mdogo, hata pia yeye mwenyewe anafaa ajiite mkutano ajiulize ni nini hii inanifanya na attract hivyo vifo na si harusi, si birthdays. Aendagi hata kwa harusi, hata ma birthdays. Lakini unaona mahali kuna mtu amekufa, ni nini connection yake na miili ya watu?
Ako.
Si normal. Sidhani kama ni normal.
It's not. It's not at all. It's not.
Hata kwa Otuoma kwanza alikaa huko mwezi.
And TikTokers,
Hata kwa Otuoma.
guys, all we need is a judge. Tukishapata judge, ni Nyawawa, Operation Fukuza Obidan from Milly wa Doc's house. Nyawawa.
Hata hayuko hapo.
Hayuko huko.
Money, it is not his job to be solicited.
Ah, watu wanaongea nini? Obidan hata leo akiongea alikuwa kwa gari, akaenda kwa hiyo hoteli, sijui akakaa pale, akarudi tena kwa gari. Akasema watoto wamehama leo. Eh? Hayuko huko.
Washama already.
Yes, washahama.
We?
Watoto washahama. Kwa sababu hawezi kuafford hiyo nyumba ni 50K per month. Wametafuta ni two bedrooms house, apartment, mali kuna security. Si nani huu msichana alikuwa live, msichana wa Milly alikuwa live wakitafuta nyumba jana.
Ah, okay.
Ya, na walikuwa hao wawili tu, yeye na brother yake. Brother yake ndiye alikuwa na drive. Eh? Na unajua hizi fununu ati Milly aliuza gari, gari ameachia watoto wake. Eh? Hii ni mauongo wanasema about it.
Milly alikuwa, kwani alikuwa na gari?
Yeah, alikuwa na gari na watu walikuwa wanasema ati ameuza hiyo gari, hajauza, ameachia watoto wake. Brian ndiye anaendesha saa hii.
Alafu Pretty, there's something else that we've done for that family which is wrong. Tumeona kama wametengana. Sijui kama mnajua.
Huu kijana
Najua awaongeleshanagi.
Yeah.
Obidan anajaribu kusaidia, lakini watu wanampeleka kwa wrong
Watoto wame
The brother.
side. Lazima wamwongelee kwa sababu, kwa nini wanamwongelea? Of course anakuanga active kwa mazishi nini nini, hiyo ndio nini yake, hiyo ndio content yake amejipatia hapa kwa TikTok, eh? Anaenda anasaidia wajane wale bwana zao wamekufa, so hiyo ndio content yake, so hawezi,
I feel tu anapenda kusaidia wale wamefelewa in short.
yes, hiyo ndio content yake Obidan, eh? Hiyo ndio content aliuse kutumia hapa TikTok. Kama siyo content, angekuwa hata na followers, angekuwa na hata na viewers. Mnaonanga hata wakati hakuna mazishi anafunguanga live yake akiwa kwa nyumba, eh? Hakuna mtu anakuanga na viewers wadogo sana. Haezi kuwa Shiro. Obidan ako kwa hoteli
I want to bring up, and I brought it up.
lakini ana move na wale watoto.
Yes.
We need to really be clear on what role TikTokers have in family matters.
I read with me, kumbe anakuanga ni mwanamke.
Be it weddings, be it funerals, be it whatever it is.
Nilikuwa nafikiria ni mwanaume.
It's good that we come up, we rally to support by Mchango, but where does the role of TikTokers end?
Yeah.
Do you now want to take over the running of families where they're going to school and you completely push away the actual families of these individuals? I think sometimes we have overstepped. And the conversation yesterday was in this digital era where now mchangos are being done digitally.
Yeah, thank you.
Yes, it's more efficient, we're reaching more people, but before the digital era, there were mchangos being done.
Tap tap guys, tusianguke. Tapuru.
But once the funds were collected for such events, the families made the decisions and were still the center of these things. And it's unfortunate the direction that we are going, where now even people we don't know, we just see on the screen, we are now feeling like we are the ones who are supposed to take charge of everything.
That's going on in these people's lives. I think we need to sit down and really ask ourselves as people in this social media space, what is our role? Are we now the people who are going to decide where these kids are going to live, which school they are going to go to, who they are going to live with? Is that our responsibility?
Absolutely, yeah.
Nine.
But they are going school.
Sheila
Si mtoto ako international school. Kwani nyinyi mna
huyu ana Sheila mwalimu wake aliongea pale kwa matanga Pesh. Mwalimu aliongea na akasema Sheila arudi shule haraka iwezekanavyo. Yes, na sidhani kama kuna fee inalipwa, hakuna. Sheila,
Babake ni alikuwa anamlipia, I think, international school.
yes, international school. So mwalimu wa Sheila alikuwa pale na wanafunzi, hata akaambia TikTokers, msichukue wanafunzi wangu nini kwa kamera, sitaki wanafunzi wangu exposiwe.
Ah, sikuona hiyo.
Mimi nilifuatia mazishi kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka ikaisha, eh? Na mwalimu akaambia Sheila, "Sheila, you are welcome back to school. Don't worry about the fee."
Ah, hiyo mazishi ilikuwanga Friday, si ndio?
Ilikuwa Friday,
Nakumbuka nilikuwanga swimming, nilikuwa natoka swimming na nachungulia narudi. Yeah. Nakumbuka, but nilimiss vitu nyingi sana.
ilikuwa
So mwalimu alisema hata wasichukue watoto wao kwa videos.
yes, walikuwa pale wanafunzi nini nini wakina Sheila mahali anaenda shule na mwalimu akasema tafadhali TikTokers msichukue watoto wangu wa shule kwa nini kwa video kwa sababu nitapata shida na wazazi.
We.
Yes, alisema hivyo.
Wa.
Alikataa kwa sababu watu walikuwa wanasema ati wanafunzi wale wanasoma na nani Sheila wakuja waongee kitu kidogo. Mwalimu ndiye aliamka na akasema msichukue watoto wangu kwa video, nitapata shida na wazazi wao. Karibu.
We, na sasa ndio nasema huyo mwenye amepanda kwa lejeni anasema sijui is it responsibility ya TikTokers kusema watoto waende shule ama nini? Kwani kuna mtu anataka kurudisha mtoto wa mtu shule? Si huyu msichana anasoma na anajua atarudi lini shule.
Na Brian
Anasoma, analipiwa fees ama ameomba fees maybe, sijui.
hakuna,
One point something million.
Hajaomba fees, si ndio?
Huge, yeah. And it's very active.
which means babake ndiye anamlipia fee.
Even if you look at the view, it's a very active platform. Yeah. And very consistent. Unajua Obi Dandela saizi ndiye anapata views. Saizi venye mtu amekufa, sasa hakuna views.
Yeah, the dad analipa fee.
Sasa zile hakuna mtu amekufa, Obi anakuja.
Huyu Lejena yeye na views tu ndio inamsumbua.
Yeah.
But Slick has a consistent viewership of millions of views.
British system inakuanga poa sana. Hizo international schools hawasomangi kama normal, hizi normal schools.
No. International school inakuanga expensive na wanasoma every language.
They never even met.
Hata si nini Kenya kuna nini?
Taking over.
Kuna shule ingine inasomeshwa na Wajerumani ni system kama ya hapa kwetu kabisa, Nairobi.
Kabisa.
System yao ni kama hapa, vile watu wanaendanga shule hapa, hivyo ndio wanaendanga Kenya, hiyo shule ya Wajerumani. Na yeah, nilienda kwa hiyo shule, nilienda kutembelea mwalimu mwingine anasomesha huko.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Si, hata nimesahau jina yake, lakini iko mahali, yani mahali clean, eh? Watoto wana hey,
Sio Riara.
sijui iko wapi hiyo shule, iko wapi? Ngoja,
Kuna ingine inaitwa Riara pia wanasoma the same na British. Yani ukiona venye wanasoma kama watu wazima kwanza, watu wadogo wanasomeshwa vitu zinakaa we
wanasoma the same system vile unaona hapa class 1 to class 4, eh? Mpaka alafu wanaenda class 5 ingine sasa.
Be center classes, so Svolta kama venye Real shule hivyo be center, si ndio?
Au, yeah. Ehe, wanaenda sasa hivyo, na wale walimu wanasomesha pale ni Wajerumani wote, watoto wanaongea Kijerumani pale wote,
Wa.
Jerumani.
Hizo shule maji ziko Kenya kabisa.
Kwa mimi nilienda hiyo shule mimi mwenyewe nikashangaa, nilishtuka. Walimu wote ni Wajerumani, Wajerumani, na hakuna mwalimu anaandikwa pale kama ajui Kijerumani. Sasa ule alikuwa ameandikwa pale alikuwa ametoka Switzerland, huyo mwalimu. Na alikuwa nini? Ehe, Village Market. Yes, Deutsche Schule. Village Market. Exactly. Thank you. Thank you.
Kasi niko tuna ka break ka 15 minutes.
Sawa.
Nilikuwa ninasema hii kitu ni asubuhi nini kwa issue ya nini kwa life ya Kikitol. Hao watu umeona wanajaribu hata kuuana, kupigana, kufanya nini.
Thank you, Jacqueline Simonda.
Alafu sasa unaenda tu unajiingiza kwa familia ya mtu kama mti na unajipanda tea hapo tu unakatalia hapo. So it is very traumatizing.
Mama kuku naye changu nyuma.
Unajua watoto that age kukuwa manipulated ni rahisi and they think that helped.
We
Mama kuku
Wa
wacheni nifanye kuangusha tuende tukasikizie huko. Nataka kufanya 1 2 3. Aki sijui kuweka live mpaka sijui tukae sana, si ndio?
fresh. Sawa.
Mi najua kuingia na sura niongee, nikimaliza naondoka. Sijui kushikia live venye watu wanashikanga live, watu wanakaa tunakaa tunakaa.
Sawa. Ngoja sasa mtoto wangu
Unless kuna udaku moto moto. Na mama sita ako job hapa, mnaona amemute hapa, yeye ako job.
ameenda kwa nini kwa marafiki zake wameenda kudidi kulan do nini, kesho wanaandika mtihani ya Deutsch, wanaenda kulani wote.
Okay.
Tour atarudi Friday. So nimekaa hapa tu nje peke yangu na hii joto.
Hao watoto wakiwa wakubwa nakwambia ni kama hata hujazaa. Hata mimi nimebaki na yule mdogo. Kila mtu na mabeste zake.
Nakwambia
We
nzuri. Huyu mtoto simuonangi. Lakini tumefanya appointment, nimemwambia saa 1:30 huku hapa.
hata kuna siku mabeste wengine wamekuja hapa nikawaambia jamani, it's enough, I don't see even my baby.
Tukule pamoja.
It's enough now. Nikawarudisha nyumbani. Imagine mtu hata 2 hours uko na appointment, ingine mabeste wengine, ingine mabeste wengine. Ai!
Yaani mimi Pesh saa hii nakaanga ni kama mtu hajazaa. Unajua Selina
Inakuanga hivyo.
nakuanga ni kama mtu sijazaa. Unajua Selina hayuko, Selina aishi kwake. Haya, Noah akitoka shule ako papred na hao vijana wanaenda swimming kama saa hii ni summer, wanaenda swimming, wanaenda, anakuja anarudi hapa kwa nyumba saa 2. Yani nakaa tu, yani saa hii hata babake vile hayuko, mi nakaa tu nikaa mtu hajazaa, niko single peke yangu kwa nyumba. Ha? Ndio nafurahianga mi nikiona mtu kwa live, mi nakuja na tuna chill na yeye kwa sababu sasa hata mdomo itanuka. Nimeangalia TV tangu asubuhi mpaka jioni kwa sababu niko na Krankenschein. Narudi kazi Saturday. Hey. Lakini next week naenda hospitali.
Alle 5, 6 Euro, dann können wir.
Next week naenda hospitali wadau, nitakuwa hospitali naenda kuangaliwa ni nini inasumbua mgongo yangu. So nitalazwa next week, ndio nitalazwa OC. I don't know how long. Nifanyiwe MRT, nifanyiwe kila kitu, wajue shida iko wapi, kwa sababu mgongo ikianza kuuma nguvu inaisha kwa miguu wadau, siwezi kutembea. Tunaenda sasa, tunaenda wapi? Magi Pesha anataka kutoka, si unajua ako na watoto. Mi sasa nitaenda, hata mi nitaenda wapi? Mi Lady J hapana. She's not cup of my tea. Nitarudi magazetini. We, hey. Tuonaneni baadaye wadau. Pesh later.
Sawa, Maria baadaye. Najua guys tutaingia baadaye. Raf mudu natafuta kwa Lady J na nakuona hapa. Nataka kupatia mtoto wangu doa aende sijui wapi. Baadaye baadaye guys, baadaye baadaye. Nendeni kwa Lady J mkasikie, lakini sidhani kama Obidan atajoin hiyo live. Obidan sidhani kama yeye ni fala, hawezi join. Mnaingia live tukitoka.
Ich habe geguckt, Papa hat nur 20 Euro.
In this wallet.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.